Wabarakatuh. Ni matumaini yangu ya kwamba siku ya leo uliamka vyema, wewe bukheri wa afya, huna neno na unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hiyo, na unatambua kwamba ni neema kutoka kwake wala si ujanja wako. Kinyume cha hayo, nakwambia pole ikiwa ulisibiwa na msiba, gonjwa au mitihani yoyote vile, nakwambia mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile na ataleta kheri. Msikilizaji, kama kawaida, wakati kama huu tunakuwa na kile kipindi ambacho kwamba watu wengi huwa wanakisubiri kwa hamu na ghamu, kipindi cha Jukwaa la Mahujaji. Kwa wale ambao kwamba wameazimia kwenda haji wanapata mafunzo, kwa wale ambao kwamba walienda pia wanajikumbusha mambo, kwa wale ambao kwamba hawajatia nia inawapatia mori. Hivyo basi tuendelee kukitegea kipindi hiki Jukwaa la Mahujaji. Kama kawaida, kipindi hiki ninakuwa na wahadhiri wawili, maustadhi wawili, Muhammad wawili, Muhammad ibn Khattab na Muhammad Almukhtar wako hapa tayari katika kipindi hiki cha Jukwaa la Mahujaji. Na mimi nikikukumbusha jina langu, licha kwamba sauti umeizoea na unaipenda, naitwa Bwana Obo Muhammad, ukipenda niite Obodin, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Tufuatane pamoja hadi pale mwendo wa saa 5 inshallah. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuwapatie fursa maustadhi wetu kwanza watupatie salamu na utangulizi, kisha baadaye tutaendelea na mada yetu siku hii ya leo. Karibu sana Ustadh Muhammad bin Khattab.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nyote mwe katika hali nzuri ya kupokea, na sisi atuzidishe nguvu na taufiki, atujalie tutakayoyasema yawe ni mema na yawe ni hoja ya kututetea, na iwe ni taufiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutilia ili kutukurubisha kwake. Tuwakaribisha tena katika jukwaa letu la mahujaji insha Allah.
Asante sana Ustadh Muhammad bin Khattab kwa salamu njema. Moja kwa moja kwako Ustadh Muhammad Almukhtar.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa tena fursa kama hii kuja kukutana tena kwa wiki ya tatu hii kwa kipindi hichi cha Jukwaa la Mahujaji, itakuwa ni kipindi cha pili. Alhamdulillah, Mungu kama alivyotupa uwezo wa kuanza na taufiki tuweze kumaliza kwa kheri na kwa faida kwa sote inshallah. Napenda kuchukua fursa hii kuwapa salamu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ahifadhi kokote pale mulipo, awabarikie katika mambo yenu, awafungulie mambo yenu, awape uwezo wa kusikiza mpaka kumaliza inshallah.
Labda Ustadh Muhammad bin Khattab, tudarie darie yale ambayo kwamba tuliyazungumza ilikuwa ni mada gani na mada gani ambazo kwamba zimesalia inshallah.
Naam, alhamdulillah, kama ndugu yangu alivyotangulia kusema ni kipindi cha pili katika msururu huu wa jukwaa la mahujaji na kipindi cha tatu tangu tuwe na nyinyi, alhamdulillah. Cha kwanza kipindi ilikuwa ni kuhusu usheria wa haji na fadhila, baadhi ya fadhila za haji na historia ya kuwekwa hii haji na baadhi ya mambo ambayo yapata mwenye kufanya haji. Leo insha Allah taala, ambacho ni kipindi cha pili katika msururu wa haji, itakuwa ni kuhusu mambo gani ambayo kwamba yapatikane ili iwe ni wajibu mtu kufanya haji. Yaani sharti za mtu kuwajibika kufanya haji ni nani ambaye kwamba ni lazima kwake haji. Na pia tutajaribu kuingia katika mojawapo ya nguzo, ama kama wakati utakunduka tutaingia na ya pili katika nguzo za haji. Itabakia nguzo zilizobaki za haji ambazo kwamba insha Allah wa taala kama hatutozimaliza leo tutazipeleka kwenye kipindi cha tatu, na kwenye kipindi cha tatu tutaendelea na mambo ambayo kwamba ni wajib kwenye haji, kwa sababu haji ina wajibat na arkan, itakuwa ni katika kipindi cha tatu. Kipindi cha nne kama tulivyoeleza, kama tutakuwa tumemaliza wajibat, kama tujamaliza tutakamilisha kwenye kipindi cha nne, na tutaingilia katika muharramat, mambo ambayo kwamba ni makosa kuyafanya kwa sababu ushaingia katika nia ya haji na ushaingia kama wewe ni haji. Kipindi cha tano inshallah taala kama tumemaliza muharramat pamoja na kutaja baadhi ya makosa, tutaingia katika sunna za haji.
ama baadhi ya makosa yataingia katika kipindi cha tano pamoja na sunna za haji, na pia tujaribu kuangalia thawabu za haji kwa ambaye hajaenda haji na hajapaswa kwake haji. Kipindi cha sita tumesema inshallah tutazungumzia faida za safari na adabu zake na umuhimu wake katika Uislamu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na
Allahumma salli
Allahumma salli.
yeye na safari ilikuwa ni vipi.
sallam alayhi.
Na kipindi cha saba tutazungumza kuhusu kwenda kufanya ziara mji mtukufu wa Madina na utukufu wa Makka na Madina. Na kipindi cha nane tukitarajia inshallah tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Dhulhajj, itakuwa bado siku chache ili tuingie katika siku ya Arafa na siku ya Idi.
Bado siku chache Idi.
Kwa hiyo tutazungumzia mambo ya kuchinja na utukufu wa Arafa na itakayofungamana na utukufu wa masiku yale 10 inshallah taala.
Asante sana Ustadh Muhammad Khattab. Moja kwa moja tuanze na maswali. Kama kawaida katika ibada huwa kuna arkan, nguzo zile, na kuna shurut. Hebu tuangalie shurut, sharti ya mtu kwenda kufanya haji, yapi ambayo kwamba yanampasa mtu, yaani shuruti gani ambazo kwamba ziko katika kwa yule mwenye kwenda haji?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo swali itaingia katika sharti yani za ambazo kwamba zafaa zipatikane ili ndio mtu iwe kwake ni lazima kufanya haji. Nataraji itakuwa ni hivyo labda bwana hapo.
Naam, naam.
Ama sharti ndani ya haji inshallah zitakuja labda mbele, ama katika ile kuzitaja zile arkani tutaziona inshallah taala.
Shuruti za ule mtu sasa ambaye kwamba ruhusiwa kwenda.
Asa, naam, shukran. Sasa na swali lako limezidisha faida pia.
Tayib.
Sharti za ambayo yaruhusiwa kwenda haji na sharti za ambayo yapaswa kwenda haji.
Tayib.
Umezidisha faida mashallah, maswali yako mazuri sana.
Shukran.
Sasa tutajaribu kuangalia sharti za yule ambaye kwamba kwake haji ni lazima. Yani wewe ukiwa na sharti gani ndio kwako sasa itakuwa wewe ni lazima ufanye haji. Ama sharti za ambao kwamba ukifanya haji ni sawa, yaruhusiwa kwenda haji ni Uislamu peke yake. Akiwa ni Muislamu yeye aweza kwenda haji. Lakini sasa kuna mtu atakuwa ni Muislamu lakini hajalazimika kufanya haji. Sio kwamba akifanya haji haifai, yeye akifanya haji itafaa, lakini hajalazimika kufanya haji. Na mfano kama hizi sharti hazijapatikana, hata akifanya itakuwa bado kuna haji ambayo kwamba iko kwenye shingo yake pamoja na thawabu atakazozipata. Sasa mtu ikiwa ni Muislamu na amebaleghe na ana akili yake timamu na ni muungwana, si mtumwa, na kwa wakati wa sasa bila shaka hakuna tena mambo ya utumwa, na anao uwezo, haya mambo matano mtu yakikamilika kwake yeye sasa itakuwa kwake ni lazima afanye haji, sio anaruhusiwa, bali ni lazima, na asipofanya itakuwa ni madhambi amepata, na akifa waliyadhu billahi atakufa ile hali ni fasik, na itakuwa bado ni dhima iko kwake, ni lazima itekelezwe hata kwa niaba ya mwingine kama itakavyokuja huko mbele. Kwa hiyo ni mtu awe amebaleghe, mwanzo ni Muislamu, sharti ya jumla watu wote, kisha awe amebaleghe, na kusema kubaleghe itakuwa mtoto ametoka hapo. Awe na akili yake timamu, yani mwandazimu si lazima. Awe ni huru, mtumwa kwake itakuwa si lazima, na awe na istitaa, awe na uwezo, ambaye kwamba hana uwezo kwake si lazima. Hayo ndo takuwa ni masharti ya mtu kuwa kwake haji ni lazima.
Tayib.
Naam.
Turudi, umetaja mtoto katika hayo. Je, mtoto mdogo Ustadh Muhammad Almukhtar, mtoto mdogo ambaye kwamba bado hajabaleghe au ni mtoto mchanga pengine, baba au mama au mwenye kwenda kuhiji akamchukua ule mtoto kuandamana naye, huwa ni vipi mambo kama haya?
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama alivyotangulia Ustadh Muhammad Khattab kuelezea sharti ambazo kwamba zinamfanya mtu awajibike kwenda haj, zina levels. Hizi sharti zilizotajwa tano, imetajwa Islam, imetajwa bulugh, imetajwa akili, imetajwa ungwana, imetaja na uwezo. Mambo matano.
Uwezo.
Kile kipungua moja huwa ni level tofauti. Level ya mwisho hii ambayo zimetajwa zote tano ni level ya kuwa sasa ni wajibu kwa kwenda. Ikikosekana moja, mfano imekosekana kuwa mtu hana uwezo, sawa, na si muungwana na hajabaleghe na hana akili, yani mbaki yeye ni Muislamu basi peke yake, lakini mtoto mchanga pengine hajabaleghe na hana uwezo, ni mtoto mchanga.
Ndio. Mm.
Au ni Muislamu amebaleghe lakini mwendawazimu, hana akili, huyo aruhusiwa kufanya haji, aruhusiwa kufanya, lakini haruhusiwi kufanya mwenyewe peke yake, lazima kuwe na walii wake, yani guardian wake ambaye atakuwa kama mtoto mchanga amembeba, ushafahamu, na tapka ile nia atamtilia yeye yule walii wake, babake ama msimamizi wake atamnuilia yeye, yani ile ihram, sababu mwendawazimu hawezi kutia nia, mtoto mchanga hawezi kutia nia.
Naam. Akimuongoza
Sasa ile nia na ibada lazima nia yao itatiliwa na yule ambaye kwamba awafanyisha haji, kama ni babake, kama ni mamake, atamnuilia yule mtoto wake mchanga, atamnuilia kama kijana wake amekuwa mkubwa ni mwendawazimu, atamnuilia, atapata thawabu za hija, lakini haitokuwa ni ile hija ambayo kwamba ni mfano akija akibaleghe yule mtoto akiwa mkubwa, bado ataambiwa fanya hija ile faradhi, ile atapata thawabu zake kwa ni sunna kwake yeye. Level ya pili, mtu ni Muislamu bado hajabaleghe, lakini ni kijana miaka 7, miaka 8, yani ana upambanuzi, aweza kutia nia mwenyewe. Miaka 10 hajabaleghe bado, lakini aweza kutia nia mwenyewe, aweza kufanya zile ibada mwenyewe. Huyu ana ruhusa kufanya ibada mwenyewe kwa sharti awe ni Muislamu na awe ni mpambanuzi, yani hata kama hajabaleghe lakini ana akili zake, huwa haruhusiwa. Yule mtoto mchanga na mwendawazimu haruhusiwi kufanya ibada mwenyewe, lazima awe na mtu amfanyishe.
Kwa niaba yani.
Yani atamfanyisha pamoja, atakwenda naye
Kama kumtilia nia itakuwa kwa niaba, yeye mwenyewe atafanya mwenyewe.
kumtilia nia kwa niaba, yale mengine atamfanyisha kila kitu yeye mwenyewe atafanya naye, atambeba akaenda tawafu, atakwenda saa, atambeba yule mtoto mchanga, yote. Huyu wa pili ambaye ni Muislamu na ana akili hajabaleghe, huyu haruhusiwa kutia nia mwenyewe afanye ibada ile sihatul mubashara, sawa.
mwenyewe.
Sasa lakini bado akibaleghe, akiwa mkubwa, akiwa na uwezo, bado ile ya wajibu.
Lazima
Kwa sababu huyu ni Muislamu lakini ana ile upambanuzi, hajabaleghe, pengine ni mtumwa pia, akifanya haianguki ile haji ya wajibu bado kwake, atapata thawabu kama sunna vile tuseme, lakini bado haji ya wajibu yamsubiri.
atapata thawabu. Kwa hivyo kwa maana mtoto mdogo thawabu zitamwendea mzazi wake, yeye mtoto pia atapata.
Yeye pia atapata mtoto. Mtoto huandikiwa thawabu, dhambi ndo haandikiwi, thawabu ndo mtoto huandikiwa thawabu na babake pia atapata
Mtoto huandikiwa thawabu, dhambi ndio haandikiwi.
Hata ile hadithi ya Aqra bin Habis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia inna Allah kataba alaykumul hajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amewaandikia haji, basi fanyeni haji.
Mm. Mm.
Yule mmoja mama nafikiri alimuinua mtoto wake mdogo akamwambia ya Rasulullah, li hadha hajj, nimwambia yeye huu mtoto mdogo ana haji. Mtume akamwambia naam walakal ajr, ndiyo na wewe utapata
thawabu.
Malipo.
thawabu.
Kwa hivyo hiyo level ya pili.
Mm.
Nasema ya kwanza ni Muislamu peke yake, hana akili, mwendawazimu, hajabaleghe, hana upambanuzi, atafanyishwa.
Mm.
Wa pili ni Muislamu hajabaleghe bado, ni mtumwa pengine, hana uwezo, lakini ana kijana miaka 10 aweza kupambanua, si mwendawazimu, atafanya mwenyewe kwa nia. Ya tatu ni Muislamu apambanua na akili zake na amebaleghe, lakini bado pengine ni mtumwa na hana uwezo. Huyu aruhusiwa kufanya na daraja yake ni juu zaidi. Yani mfano alikuwa ametia nadhiri, mimi mwaka huu nitafanya hija. Nadhiri yake akiifanya ili hali yeye ni mtumwa na hana uwezo, lakini baligh, akili anayo na ni Muislamu, ile nadhiri yake itakuwa ameitekeleza. Hataambiwa wewe. Kinyume na ingekuwa hajabaligh bado, ni kijana Muislamu
Mm.
amepambanua, akifanya ikiwa ni ya nadhiri, si haja ya sunna, ni haianguki, lazima awe ni baligh. Ikiwa baligh ndio itaanguka kwa ya nadhiri. Level ya nne ndio wingi wetu ambao tuko hapo, kwa mtu ni Muislamu mpambanuzi, ana akili na ni muungwana, si mtumwa. Bado sharti moja, hana uwezo kama mimi, yani wingi wetu.
Mm.
Ukienda hija haiwi ni ya sunna, ni ile ya faradhi itakuangukia, japokuwa huna uwezo, lakini itakuwa hauambiwi ukipata uwezo ufanye tena, la, utafanya tena kama sunna.
Sasa kwa mfano mi sina senti sasa, nikapata mtu akanipeleka,
Kupeleka imetosha.
ishatosha.
Si Muislamu, si mpambanuzi, una akili, bali huna uwezo,
Kisha alafu kesho mimi yote ninayo lakini uwezo sina, lakini leo nikapata jamaa akanipeleka, sawa, inshallah,
akakupeleka. Mungu tujalie sote.
Amen.
nikaenda haji nikarudi zangu salama. Baada ya muda fulani mara nikafungukiwa. Sasa mimi nawajibika kwenda lazima
La, kuisha,
La,
ile ile ya bure initosheleza.
ishaanguka ile, tosha.
Asante.
Fahamu sasa. Sasa ukitaka mwenye zaidi sunna, ziada khair, wa tatawwa fa huwa khairun lah. Sawa.
Sana
Sharti ya mwisho ambayo kwamba martaba ya mwisho ambayo ni hasa wewe umekuwa ni wajibu kwako, ni zitimie sharti zote hizi. Muislamu, una akili zako pambanua, ni baligh, muungwana, una uwezo.
uwezo, ungwana,
Uwezo kwa sampuli zake ambazo zitaelezwa. Ndio itakuwa sasa ni wajibu. Usipofanya ukifa una hisabu. Lakini ikiwa mimi mfano ni Muislamu, akili nao, si mtumwa na lakini sina uwezo, nikifa sina hisabu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Turudi kwako Ustadh Muhammad Al-Khattab. Mwandazimu babake akampeleka haji, yule mwandazimu haji yake itakubaliwa? Na huwa alompeleka atakuwa bado hajafanya makosa, lakini yule mwandazimu mwanzo haji yake
Kweli wanake mtu pekee na mtoto wake amsumbua mtoto wake, ataka kumpeleka kwenda naye, watu familia yote waenda, mmoja ni mwandazimu ataka kumtukua
Wallahi, ni masala yani kama tulivyoeleza kwamba huyu ni daraja moja na mtoto ambaye kwamba hata hajapambanua mambo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, rufia alqalamu an thalathatin, ani sabii hatta yahtalima, wa anil majnun hatta yufiqa, wa anil naim hatta yastayqiza.
kama mtu mchanga
Wote daraja moja, gora moja kama wanavyosema, kwa watu aina tatu hawaandikie mtoto mpaka abaleghe, mwandazimu mpaka azundukane, na mwenye kulala mpaka amke.
Kalamu imenyanyuliwa, hawaandikiwi thawabu wala dhambi, sio?
Sasa watu kama hawa, yani mtoto na mwandazimu utaona daraja moja, na tumesikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ndio yuweza wewe ukamwendea haji, kama alivyoeleza ndugu yangu Ustadh Muhammad, baina ya wewe kumfanyia yeye zile nini, ama akiwa amepambanua yeye mwenyewe aweza kufanya kwa mwenyewe, lakini thawabu atazipata yule mzazi mwenye kumfanyia, pia au msimamizi wake yoyote.
au msimamizi wake
Pia katika mambo aliyotaja ni tambihi muhimu, yani kwa sharti pia iwe asiwe mwenye kusumbua, sije kama mwandazimu mwenye kupiga watu, mwandazimu mwenye aenda kaleta matatizo juu ya ndege, aenda kaleta matatizo ndani ya haram. Na kumepatikana hayo wenye magrupu hao watueleza mtu, lakini alikuwa hana budi, yeye ndo msimamizi wa yule mtoto ambaye kwamba alikuwa akili zake si nzuri, hana budi aende naye, hakuna mwingine wa kumsimamia.
Si nzuri.
Lakini hupatikana usumbufu kama mtu yani uangalie ubalance, usiende ukafikiria mimi nitapata thawabu nikimpeleka huyo, lakini uangalie na kule utawaharibia na wengine, na kule haji mtu ameambiwa
apata madhara ukadhuru na wengine.
Ambapo pengine alikuwa yule mtoto ana tabu, hawezi kumwacha peke yake, ana wazimu na hawezi kumwacha peke yake.
ndio hiyo
Na wiki iliyopita tulizungumza kuna mambo mengine basi huwa umepata udhuru wewe wa kutokwenda au kwenda kule huwa ni makosa, sio?
udhuru
Kwa mfano daktari, tulisema daktari
no.
Akiacha mtu hali yake mbaya kwa sababu akaenda hija na hakuna daktari mwingine ambaye atafanya jambo hilo.
hali yake mbaya, enda haji pale na makosa ambaye hakuna, ushafahamu. Kwa hivyo sasa
Yani ni ile kupima, wajua kupima watu mara nyingi watu zile priorities hawaziangalii watu, yani yani kama tuseme hutukuza kweli ni Uislamu, wapenda Uislamu, wapenda dini, lakini kama yani hughafilika mambo mengine kwamba ni ibada pia.
Haangalii priorities.
Wajua mtu ukimwambia haji na wewe kama daktari umsimamie mgonjwa ambaye yuko taabani, waona haji bana nguzo ya Uislamu yani, ama swala mfano za sunna za usiku na kuketi vizuri na jirani yako, ipi mtu yoyona ndo ibada yani? Ukiambia huyo swali usiku bana, yakesha usiku mzima,
Mtu ataona ya kuswali usiku ndio bora.
Mfano mdogo, juzi Ramadhani tukisema sisi ndugu wawili, mmoja amekesha ibada usiku qiyamul layl akaswali mpaka alfajiri, wa pili usiku ambaye swali ishaya ankaa mamake amelala amechoka, afika futari, saa kaa mkanda mamake
miguu
Magumu.
miguu mpaka mafuta mpaka ule mwenzake kwenye ibada kusoma Qur'an na swala, yeye katika kumkanda mamake maguu mpaka sasa yule akamwambia, akasema mimi kwangu mimi hili la mfanya mangu ni bora kuliko kuswali, kwa sababu mama kumfanya sana mama ni aula zaidi kuliko kuinuka kufanya wengine ambao kwamba ibada mamako.
Ni aula kuliko kukesha na ibada.
Mtu ataona mtu mwingine anatoa tahajjud mbali, mamake hataki, yeye afikiria sauti nzuri ama kufikiria enda tahajjud, baada afikiria ile ibada, afikiri mamake hayuko radhi, mamake anambia mimi siko radhi, nenda mbali na wasiwasi pengine na polisi nini, aambia usiende kule mwanangu, mimi naenda kule ibada kule, sauti yani swala khushu kule, wakimbilia sunna wacha kumsikiza mama faradhi si faradhi.
ibada yani ni ibada,
Faradhi.
Kwa hivyo watu waangalia ile, hapimi mambo
kwamba ni ibada pia.
Kwa hivyo tunarudi pale pale priorities, tuangalia ile la aula, sio?
priorities.
Au la zaidi
Kwa hivyo sasa turudi kwa huyo mwandazimu,
daraja moja na mtoto atapata thawabu ile atakayemfanyia ile haji, atapata thawabu ni atatilia basi.
Atafanyiwa, atapelekwa nia, atatiliwa nia, atafanyiwa.
na thawabu atapata mwandazimu. Mtoto tunasema atapata ajira.
Haya, rufia alqalamu andiki uzuri wala baya, atapata wale waliomgharamikia na kumsimamia.
Okay. Ustadh Muhammad
Naam.
Almukhtar, ikiwa mtu ana pesa za kutosha za kwenda haji, lakini anadaiwa, ana madeni, lau atalipa basi hatoweza kufanya haji.
Naam. Naam.
Anazo pesa lakini hizi pesa sasa hivi akilipa yale madeni hawezi tena kwenda haji, na kama hawajibiki Ni aula afanye lipi sawa?
Lakini ana deni, hawezi tena kwenda.
Alipe deni au aende haji?
Na kama sasa turudi pale pale priorities, tuangalie. Mungu amekufanyia wazi, wewe huna wajibu mpaka uwe na uwezo. Sasa wewe kuja na deni ni tatizo kubwa. Sasa ukiangalia mwenye deni, kwa mfano umekwenda haji. Mwanzo si wajibu kwenda haji kwa una deni, lipa deni. Ikiwa zile pesa hazitoshi kwenda haji na deni, lipa deni kwanza. Sasa aula ni ipi? Wewe ikiwa huna uwezo wa haji, umekufa, Mungu atakuuliza kwa nini ukuhiji?
Hakuulizi, huna uwezo.
Utasameheka. Lakini umekwenda haji, hujalipa deni. Nataka kama ankuruhusu pengine nenda ukirudi utanilipa. Sawa? Ukaenda ama ukafa, hukulipa, ukarudi salama kisha ukafa hapa.
Umeondoka na mzigo.
Hukulipa lile deni. Ule mwenye deni atakudai hakudai mbeleni.
Atakudai.
Mpaka mwenye khiari yake kaamua kusamehe, lakini anaweza kudai.
Ndio.
Kwa hivyo huku kuna uzito zaidi kuliko kwenda ile. Ukiamua kutokwenda haji, Mungu atakusamehe kwa sababu huna kosa, hukuweza. Lakini ukitoamua kulipa deni, yule mtu, na anasema kaida, haki za binadamu zimejengwa kwa kuvutana. Haki za Mungu zimejengwa kwa kusamehe, wa Mungu husamehe. Lakini binadamu hata ndugu ndugu wasameheane, mtu utaka chake na mimi nataka changu, kila mtu afanye chake atakwambia. Kwa hivyo ni aula zaidi mtu alipe deni, Mungu atampa uwezo inshallah atakwenda haji.
Mfano ndugu yangu utakuuliza zaidi nami pia. Simwachi bwana Obo peke yake afaidike bwana. Yule umesema ile deni yake bado itabaki kwenye dhima yako, sio? Mfano ukienda haji na ile pesa. Kwa mfano mtu ajijua yeye baada ya kila miezi kadhaa yupata pesa fulani, ile kiasi cha kulipa ile deni, na hii pesa ambayo anao kiasi cha kwenda haji na kiasi cha kulipa ile deni.
Deni. Deni.
Sasa atakosa hii miezi ya haji, aende kisha baada ya ile miezi atapata zile za kulipa deni, vipi itakuwa au la?
Una dhamana gani kwa utaishi mpaka upate?
Atakupa ruhusa mwenye deni labda au mpaka umuombe ruhusa mwanzo?
Ha? Una dhamana gani wewe mwenyewe kwa utarudi utaishi mpaka upokee hizo pesa?
Kweli yeye mwenyewe mpaka kupe ruhusa pia mwenye deni, sio?
Pia mwenyewe kwa ruhusa. Huwezi kuwa na kuna guarantee.
Mtakera
Kwa hivyo deni ni aula.
deni ni aula.
Deni aula. Deni aula.
Lakini siku hizi watu hawalipi bana, wala hana nia, hata mtu haimkeri,
Mtu akopesha kwa nia, hana nia kabisa, sikulipi.
hana nia ya kulipa,
Na yuenda haji na yuarudi na endelea na shughuli zake.
unaenda haja.
Haji huja msikitini safu ya kwanza pengine.
Ustadh Muhammad Ibn Khattab, thamani au kiwango au utasikia siku hizi angaliwa mtu kiwango chake cha mali aliyonayo. Huyu bana ndo yuatiwa katika grupu la tajiri kwa sababu ana mali ya thamani kadhaa. Sasa mtu ambaye kwamba ahitajika kwenda haji katika ulimwengu kama huu ni mtu awe ana uwezo wa kiasi gani? Ule uwezo, kile kiwango cha kwamba huyu sasa awajibika kwenda haji kwa sababu amefikisha maisha yake, uwezo wake ni kiwango fulani.
Kiuhakika yani uwezo wa haji hauangaliwi yani mtu kama vile tunavyosema sisi kwa sasa, yani umuone mpaka kweli ana uwezo huyo, kweli tajiri la kisawasawa. Ulama wetu wa kizamani katika fiqh ikituambia mtu awe ana zad na rahila na awe ataweza yani kuwa na kipando cha kumfikisha na yale ambayo yahitaji kwenye safari yake na chakula ambacho atakihitaji kule, na kama anao wenye kumtegemea huku nyuma awe anacho cha kuachia na awe na namna ya kuweza kurudi. Kwa hiyo hizi zote tutaziangalia kigharama za kisasa ni vipi. Kwa ufupi, yani tutaangalia tikiti za ndege kwa saa ngapi, na matumizi ya kule ni vipi, na matumizi ambayo kama una mtu wa kuhitaji wewe huku yahitaji ngapi umwachie, na wewe mpaka kurudi tena wahitaji. Ikiwa mtu atafikisha kiwango hicho, huyo tayari tena, kama wanavyosema fadhilan an dainihi, turudi pale pale kwenye deni, iwe imezidi deni lake, wala muajjalan, wasema hata kama deni la mbeleni, hata yani mfano sasa hii tarehe haijafika wewe ya kulipa, lakini mbele kuna deni la kusubiri, na mfano una pesa, ndio alivyosema ndugu yangu Muhammad Mukhtar, bora ni deni. Kwa hiyo ni iwe ni unao uwezo wa kujisimamia wewe, tikiti yako na matumizi yako kwenye ile safari, na kule matumizi yako na kurudi, na kama una watu kutegemea uachie cha kutumia. Kama gharama ukiipiga hesabu hizi zote ziko katika milki yako wewe, ishakupasa haji.
Hebu turudi kwa usawa. Vipi?
Naam, mtu ambaye ana afya, ana mali lakini hana afya.
Ana mali, hana afya.
Je, yani ile maana sharti ni uwezo, sio?
Sasa tuseme mimi sina uwezo wa afya kwa hivyo basi siwajibiki. La, wawajibika, lakini wawajibika kumkodisha mtu.
Mm.
Si ati waruhusiwa, ni lazima.
Mm.
Una pesa lakini wewe afya yako haikuruhusu. Lazima utafute mtu umpe gharama na akiwa ataka mshahara umlipe. Si ati umpe. Unajua siku hizi kuna ile waita haji badal, yani mimi mtu mzima siwezi na afya, basi Muhammad Khattab shika hizi pesa, si ndio tikiti ya gharama ni ngapi? 3500 shika. Huwa afaa kuniambia bana mimi nitakufanyia kwa pesa kadhaa, kwani kama kukodisha, kama ni kibarua.
Mm.
Tikiti kando, mimi zangu utanipa ngapi? $2000.
Kwa si biashara na ibada. Sawa sawa.
Ni kama mtu akusomesha Qur'an, ukitaka kumlipa utamlipa, umlipi?
Ndio.
Ni ibada, ni dini. Kwa hivyo afaa huyu akiwa atapata mtu atajitolea bure, hakuna shida.
Mm.
Lakini ikiwa hana hatapata mtu isipokuwa ni kodisha, lazima akodishe. Ikiwa ana uwezo kukodisha, amkodishe mtu na yule mtu si ampe tikiti, ampe na gharama zake za nyumbani kwake, kila kitu ya haji ya mtu fulani. Na pia yule mtu lazima awe ashahiji tayari yake.
Mm.
Kama huyu ndo atakwenda mfano badili yangu, mimi
Hija ya faradhi.
Mm.
mgonjwa, Mungu asijalie, kwanza awe yeye ashahiji yake ya faradhi.
Shahaji.
Huwezi kumpa mtu ambaye yeye bado ndo mwanzo kwenda ukampa kufanyia wewe, la.
Mtu hajahiji ukaenda ukampa, atajifanyia mwenyewe.
Tena haja ashahiji hija yake ya kumpomoshea ile faradhi yake ya Uislamu.
Faradhi yake Toto ile ambayo tumesema iangusha, lazima awe shahidi, kisha akitia nia.
Sio amehiji alipokuwa mdogo.
Tofauti na siku hizi kuna mtu kuna tajiri mfano achagua watu watatu kuwapeleka, si kwa ajili yake ya shahidi, awapeleka tu sadaka.
Wale waende.
Hiyo si shida. Hata usipowaambia hiyo thawabu atapata na atapata, lakini hiyo zungumza kwa mtu yeye hajahiji hija ya Uislamu, ana uwezo wa mali lakini hana uwezo wa afya. Akimpa mtu lazima amjulishe yule mtu, amtilie nia, na akitaka kulipa mshahara kama ni kwa nini amlipe.
Na sababu
Mtu amekuwa ana uwezo sawa, ana mali, ana pesa, lakini hakwenda haji. Sasa amekufa, wale watoto wake waangalie katika nini zake, hakuandika hata wasia kwamba bana, mimi nkifa madamu sijaenda haji nataka kufanyiwa haji. Hakutoa wasia. Lazima afanyiwe haji mtu kama huyo?
Na hajafanya ile ya kwanza.
Hajafanya kabisa, na pesa anazo, ankufa mwata mali tupi nzima.
hiyo dinullahi haqqu an yuqda, dini la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi kulipwa, ni lazima alipiwe ile. Na kama tulivyoeleza nyuma kwamba yani kwa madhehebu yetu Imam Shafi khilafu na jumhur, nafikiri wote madhehebu yote matatu wamesema, madhehebu yetu Imam Shafi asema wajibun ala tarahi, ni wajib lakini angalia nafasi yako utakapoamua.
Mm.
Lakini madhehebu mengine wamesema wajibun ala alfawr, ukipata uwezo unaenda kabisa, madhehebu mengine.
Mm.
Lakini mimi na ndugu yangu Muhammad nimwambia mtu angalie vizuri hii kauli ya kina ya madhehebu yetu Imam Shafi. Je, amesema tu hivi hivi?
Mm.
Yani ni wajib basi icheleweshe. Tukiifuatilia ndugu yangu mwisho anaambia bana hii khilaf mimi naona hata yani ni karibu kufanana, hata hawajatofautiana.
Tofauti ya terms tu.
Ni tofauti ya maneno tu, khilaf lafzi. Kwa sababu Imam Shafi madhehebu yake yasema kweli ni wajibu kwa kuchelewa, lakini uwe na azma kwamba utaenda, uwe na hakika kwamba utapatikana na maafa, na ukifa pamoja na yote ulikuwa na azma na una hakika kwamba utapatikana na afa la kukupasa, na ukifa utakuwa ni fasik kuanzia mwaka wa mwisho ulipokuwa waweza. Sasa yani itakuwa ni vile vile wewe ukipata uwezo ni muhimu mtu kwa haraka aende haji, kwa sababu kama tulivyotaja ile hadithi, ambaye atakuwa na uwezo na hatoenda ni katika amejiweka katika hali mbaya, la alayhi insha yamuta yahudia na nasrani. Tumepata mtu maskini, mambo yamembana, mashughuli yamembana, anao pesa lakini hakuenda, ni lazima, sio yaruhusiwa, ni lazima alipiwe ile haji yake.
Kama deni lingine ambalo kwamba yuadaiwa na mtu.
Basi ndio wafaa kwanza nalo hata kabla watu kurithi yale mali.
Itakatwa kabla rithi, kupiga hesabu za mirathi, kata ya haji,
Kabla kurithi yale mali, kwanza atolewe pesa, atafutwe mtu apawe pesa aende afanye ile haji. Bali kuna wengine wasema hawafai kugawanya mpaka ule mtu arudi.
narudi kutoka haji.
Wala wengine wasema hawafai kufanya chochote isipokuwa ikiwa mfano ule alionini anasema mali yangu ya nyumba kadhaa ndio ifanyiwe,
Mm. Mm.
Haji.
shafahamu, yani ameainisha. Lakini ikiwa hakuainisha, sema hafai kutasarrafu kwa ile mali kwa jumla mpaka iende ule mtu arudi ashamaliza ile hija ndio aanze kugawanya ile mali.
Ile zima yani ishampomoka.
Sasa ile dhina ishapomoka. Maana aweza kwenda sasa akarudi akafeli, ikabidi sasa afanye tena haji,
Mtu
Fanya tena haji.
shafahamu.
ndio
Na pia si lazima familia yake, mtu yoyote, hata kwa mfano yeye familia yake hijampa idhini mtu, wewe rafiki yako tu wajua, maskini walikuwa na uwezo lakini hakuenda, akifa tu kama mimi wacha nimfanyie, Bila ruhusa, bila kuambia, bila nini.
mtu yoyote. Kwa changu mwenyewe.
Pia. Lakini madamu mwenye uwezo, kata katika ile mirathi yake umpe mtu.
Mtu akifa awe hana uwezo, alikuwa ankufa hana uwezo wa mali ya kwenda haji, hana uwezo wa kwenda haji, hajawahi kufanya haji. Je, mtu aweza kumtolea afanye haji yule ambaye kwamba alikuwa hana uwezo wa kufanya haji, akajitolea tu mtoto wake ni
Mtu akajitolea yani. Ndio hiyo sasa hivi kama tulivyoeleza.
Naam, tumesema hajapata uwezo, sio?
hajapata uwezo.
Naam.
Tuzungumza yule ambaye kwamba ana uwezo na hakwenda, ndio tulioizungumza.
Oh, huyo hajapata uwezo.
Huyu hana uwezo na ankufa akiwa hana uwezo, ankufa maskini.
Tayeb.
Shafahamu, pengine mtoto wake baadaye ankuja kufungukiwa, mamangu alikufa miaka kadhaa iliyopita na mimi sasa ninafungukiwa, je, ni muhijie?
Tayeb. Sawa sawa.
Kitu kama hivyo. Mukhtar.
Naam, anasema ikiwa mtu hakupata uwezo wa haji, hakupata uwezo, akafa, ile hija faradhi, tunze hija sunna, tunze hija faradhi, akafa na hakuwata hata pengine idhini wala hakutoa wasia, sawa.
Naam. Naam. Ya faradhi. Hajafanya haji yoyote. Hakusema nihijieni.
Je, aweza mtu kufanyiwa na mtoto wake? Naam, aruhusiwa mtu ikiwa hajafanya haji ile ya faradhi, hata kama haijampasa ilikuwa, aruhusiwa mtu mtoto wake ama mtoto kuenda kujitolea kumfanyia, hata kama hakuacha wasia. Kwenye wasia atakuja hapo swali lingine, nafikiri itakuja mbeleni, yani hapo, lakini yani hakuna lazima wasia madamu alikuwa hajawahi kufanya ile haja, hata kama hajapata uwezo, lakini hajawahi kufanya ile faradhi, mtu yote aweza kumfanyia.
Kwa hivyo kama tuseme mamangu alikufa miaka kadhaa 10 iliyopita, sawa?
Ndivyo watu wengi tulivyo, kwa ana uwezo.
Alikuwa hana uwezo na mimi pia sikuwa na uwezo siku zote.
Sasa iweza kushafanya yako, mfanye yake.
Kisha Mungu alinipiga tochi ya mawe 12, nimeenda haji sasa, nimerudi sasa nafikiria mamangu hakuwahi kwenda haji, sasa namfanyia.
Alhamdulillah, amin ya rabbi, mfanyie. Naam, si lazima, lakini aweza.
Si wajibu, si lazima kumfanyia, lakini nafaa kumfanyia na
Naam,
Yani si alikuwa si deni kwake, sio?
thawabu si deni.
wasideni ni sunna
Kwa hivyo ni thawabu zitamfikia kama aliyekwenda haji ya kawaida.
kabisa.
Okay. Asante sana msikilizaji, kipindi hewani ni jukwaa la Mahujaji, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia mwendo wa saa 3 hadi mwendo wa saa 5. Tunazungumza masala ya haji. Sheikh Muhammad Al-Khattab, ulikuwa una jambo unataka kuongezea? Haya, mtu akifa hana uwezo wa mali tumelizungumza. Je, mtu kama babako aliyekufa na ashafanya haji ile ya faradhi, ashafanya na umra, je, waweza kumfanyia tena haji na umra ya sunna? Ashakufa, kuna haja ya kumfanyia? Je, yaruhusiwa?
Yeye ashafanya ile yake lazima, sio?
Ashafanya, hana deni
Hana wajibu, hana deni. Na umra lazima pia.
ya sunna pia.
Mashaallah. Hiyo basi ni itakuwa ni man tatawa khaira fa huwa khairun la. Ni kama yule mtu ambaye ashafanya haji kisha na nini afanye tena haji na mwakani afanye tena haji, ndio hivyo. Madamu ashafanya yake ya faradhi, ni aweza akafanya tena ya sunna akitaka, umfanyie, umpelekee thawabu, kama ambavyo ulama walivyosema kwamba amali, yani kuna amali ambazo kwamba za kumfanyia maiti na ukampelekea zawadi ya thawabu yeye. Na hapa pia mfano ukisoma Qur'ani ukasoma kwa nia na mpelekea zawadi thawabu ya hii kisomo zimfikie fulani, na chimba kisima kwa nia thawabu zimfikie mamangu, natoa sadaka kwa nia thawabu zimfikie babangu, ndugu yangu, yoyote aliyefariki, itakuwa ni wampa zawadi ya thawabu bila ya kikomo inshallah.
Zimfikie fulani.
Naam, nafikiri ikiwa tumesema ikiwa mtu ashafanya hija faradhi, ashafanya umra ya faradhi, sasa mtu tu atakujitolea kumfanyia wasia, kumfanyia umra nyingine ya ziada, hija nyingine ya ziada, ndio kama alivyosema Muhammad, kwa waweza, lakini kwa sharti, na ni vizuri mtu kila mtu kabla ikiwa ajiona, hata kama mtu kuandika wasia aandike, na anayetaka kunifanyia haj ruhusa, anayetaka kunifanyia umra,
Labda Muhammad atakuongezea.
Kwa akiba ni vizuri.
ikiwa kwa akiba, ikiwa kwa sababu ikiwa hukuacha mtu aweze kukuchangia, ikiwa umewacha, ikiwa hukuacha hukufanya ile hija faradhi, mtu aweza kukufanyia, lakini hija ya sunna ama umra ya sunna lazima uwe umeacha wasia ama umetoa idhini, bana mimi nimetoa idhini, mtu anayetaka kunifanyia umra ruhusa, mtu anataka kunifanyia hija ruhusa nifanyie.
Shafiia sio? Tayeb.
Lakini ikiwa hakutoa ruhusa wa Huwezi kumfanyia. Naam.
Naam, tupate pumziko fupi, alafu baadaye inshallah tutarudi tena.
Iko hiyo.
Ulikuwa unaniambia kitu?
Namwambia Muhammad alikuwa nataka kumwambia akati kidogo. Break.
Sawa, ngoja basi mara moja.
Sasa ufika swali la ngapi?
Ngoja nashuka mara moja.
Kuna mtu akufuata?
Hata kidogo tu.
Naam?
Nachukua kitu tu.
Wajua mlango kufungua?
Ile switch sio?
Switch, sawa.
Press long eh?
Tufika swali la ngapi sasa?
Je, mtu kama babako aliyekufa na ashafa ya faradhi na umra, je, waweza kumfanyia tena haji na umra? Kuhusu kuandika wasia wa haji au umra na fadhila za kumfanyia babako au mamako au mtu yoyote haji ashakufa, tulifafanue zaidi lila wasia sasa, sio sawa? Tulifafanue la wasia.
Wakati utatosha? Maana kutoka saa 4 kamili.
Na hili ni swali la sasa, tutakuwa swali la 11. Sawa
Aha. Au tuingie kwenye maswali ya nguzo
sawa. Je, waweza kumfanyia mtu ambaye yuko hai haji au umra na hali ana afya?
ya 12. Ya 12.
Tuingie nguzo. Ihram ni nini na kuna sampuli ngapi za kufanya ihram na sampuli?
Nguzo za haji ni ngapi na ni zipi? Kama tuingia kwenye nguzo sawa.
Sawa.
Hii inaba, istinaba na nini tumezisherehesha kwa urefu.
Maanake ilikuwa ni wasia wa haji na umra.
Ile swali faida hiyo za kuruka mata, lakini iko faida nyingi, ziko faida za mtu kufurahia.
Je, waweza kumfanyia mtu ambaye yuko hai? Hiyo tuiruke. Twende katika nguzo za haji sasa, sawa. Ihram ni nini na kuna sampuli ngapi za kufanya ihram na sampuli ipi ndio bora zaidi?
Kuna swali bado, kuna mtu ambaye yuko hai atakumfanya umra ziada.
Yaani tuanza na hiyo nguzo za haji ni ngapi na ni zipi, sio?
Sawa. Kwako sio?
Sawa.
Alafu mtasaidiana, sawa? Arudishe hizi vitu.
Iko tayari, endelee tu.
Hii bado naitwa
Oh. Bwana naona angeanza namba 10. Acha endelee tu.
tumefanya tafsiri sana.
Yaani ni nini maswali yote yako?
10 na 11.
Na 10 11 tu. Endelea tu 10 11.
Basi angalia hayo 10 na 11 yaulize pamoja, muulize yeye.
Kwa pamoja.
Sawa. Nikoroga. Unatuzunguka hapo.
Barabara kabisa msikilizaji, ni saa 4 kasorobo saa za mji mtukufu wa Maka sawia na za hapa kwetu Afrika ya Mashariki. Kipindi ni Jukwaa la Mahujaji, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia mwendo wa saa 3 usiku hadi pale mwendo wa saa 5, kinachoendeshwa nami Bwana Obo Muhammad, ukipenda niite Obo Jini. Vile vile katika kipindi hiki tunakuwa na wahadhiri wawili, Muhammadaini Ustadhaini, Muhammad bin Khattab na Muhammad bin Mukhtar, ambapo tunaendelea na mada yetu kuhusu masuala ya haji, ndiposa kipindi tukakiita Jukwaa la Mahujaji. Tuendelee na maswali yetu. Tuanze kwako Ustadh Muhammad Almukhtar. Je, waweza kumfanyia mtu ambaye yuko hai, kumfanyia mtu haji ambaye kwamba yeye yuko hai, ana akili, ni muungwana, ana afya tu, hana uwezo, basi wewe uende ukamfanyia haji kule Maka, uende au ukamfanyia umra,
Naam. Naam.
kisha yeye, kisha umfanyie na yeye, yani ufanyie yako alafu umfanyie na yeye, pengine kwa wakati mmoja umfanyie haji
Kutokea mtu aweza kwenda umra, hasa umra.
alafu
Haji si huwezi kufanya mwaka huo huo mara mbili.
huwezi.
Lakini umra mfano nimeona Ramadhani ya umra mimi. Ukishafanya umra ya kwanza, waweza kufanya umra nyingine, umra ya tatu, ya nne, waweza kufanya. Sasa ndio hivyo sasa mtu ashafanya yake. Mamake yuko hai, hana uwezo kufika pale, pesa.
Hakufika ama babake, aweza kusema ni na yuko hai hajakufa, aweza kusema umra ya mamangu? Nafikiri swali litakuwa hivyo.
Pia katika maswali itaingiana hapo.
Naam.
Yaani mtu afanya enda kumfanyia mtu ambaye kwamba ana afya, yuko hai, ana akili, muungwana, haji ya mpasa, isipokuwa uwezo tu ndio hana.
Hakufika pale Maka hawezi kufika, pesa
Hana uwezo wa senti.
Asante. Naam.
Sasa wewe ukaenda ukamfanyia badala ya kumpa senti yeye mwenyewe aende huo. Kitu kama hivyo.
Naam. Asli tunavyosema ki madhhabu ya Shafi'i, Hanbal na Imam Malik, kwa ikiwa wewe mfano umekwenda umra na mamako nani hajajaliwa kufanya umra, wewe kumfanyia umra na yeye yuko hai na afya yake haifai. Ikiwa amekufa na ameandika wasia, tumekavyosema ameandika wasia kwa sunna fa iko.
Na hichi kitengo cha wasia naona tukifafanue zaidi huu wasia wa masala ya haji na umra.
Tayeb.
Naam, sema ni muhimu mtu ni aandike wasia hata kama ashafanya haji.
Tufahamu zaidi.
Wasia ni sunna kama Mtume sallam. Wasia si haji na umra, wasia kwa mingi, nifanywe kadha, nifanywe mtoto wangu na wasia kadha na wasia kadha. Jumla ya wasia aandike anayetaka kufanya umra na haji, ruhusa anifanyie. Itakuwa mlango kwa wazi kwa akiba mtu yote akumfanyia.
Kwa akiba yani.
Sasa lakini sasa mtu yuko hai uwezi kumfanyia. Lakini kwa Abu Hanifa asema ikiwa ni ziada ile ya sunna aweza kumfanyia mtu mwingine, lakini kishafi yani huruhusiwi kufanya mtu yuko hai na mzima, huruhusiwi. Akifa waweza kumfanyia ikiwa ameacha idhni ni ya sunna, ikiwa hakuacha idhni pia waweza kumfanyia ikiwa ni ile ya faradhi haijaanguka bado. Naam.
Tayib, tuingie kwenye nguzo.
Naam.
Nguzo sasa za haji haswa. Tuanze kwako Muhammad Khattab. Nguzo za haji ni ngapi na ni zipi nguzo? Tushazungumza kuhusu shuruti.
Shurut.
Sasa tuende katika nguzo, arkan.
Nataraji itakuwa inshallah tumezigusia shurut kwa kueleweka, na iko nafasi inshallah watauliza wasikilizaji kama tumeghafilika mahali ama ambao haikufahamika watatuuliza inshallah.
Naam.
Nguzo ni ambayo kwamba haiswihi ibada isipokuwa lazima ipatikane, hiyo ni ndio nguzo. Yani kitu ambacho kwamba haiwezi kuswihi ibada mpaka ipatikane na iko ndani ya ile ibada na ni baadhi ya ile ibada. Na kwenye haji yazidi tofauti kwamba nguzo ukikosa wewe ni lazima ulipe haji kivovote, haji yako haijaswihi, wala huwezi kuiziba ama kuifidia kwa kuchinja. Ndio haja kupatikana tofauti baina nguzo na wajibu. Na nguzo za haji ulama wetu Shafiia watuambia ni sita. Ya kwanza kabisa ni al-ihram, kisha al-wuquf bi Arafa. Al-ihram ile kutiania ya haji ama ya umra, maana sisi tukizungumza haji, lakini na pia kuna na umra ya faradhi na ama zote mbili, kutiania zote mbili pia kama itakavyokuja mbele. Alwuqufu bi Arafa, kusimama katika viwanja vya Arafa katika ile tarehe 9 mpaka muda wake kuisha. Ya tatu ni kufanya tawaf ile ya faradhi. Ya nne ni kufanya sa'i kwenda baina Safa na Marwa mara 7. Ya tano kunyoa ama kupunguza, kwa mwanamume aweza kuchagua yoyote, kwa mwanamke ni kupunguza peke yake. Ya sita ni tartib baina ya wingi wa nguzo hizi zilizotajwa, yani kuna baadhi ya nguzo lazima zipatikane baada ya zingine, ama baadhi ya nguzo lazima zipatikane kabla ya zingine, kupatikane taratibu baina zile nguzo ambazo zinahitaji taratibu. Hizo ndio itakuwa ni nguzo sita za haji: al-ihram, al-wuquf bi Arafa,
Kusimama Arafa.
kutiania kwanza, kusimama Arafa, as-sa'yu mwanzo wa tawaf, kufanya tawaf, as-sa'i kwenda baina Safa na Marwa kufanya sa'i, kunyoa ama kupunguza nywele, na kufuata mpangilio baina nguzo zinazohitaji mpangilio baina yake.
Yaani hiyo ya sita ni kwamba kufuata ule utaratibu.
Ule utaratibu. Kuna baadhi ya nguzo lazima zipatikane baadhi ya zingine.
Yaani usiruke hii wala
Sio ufuate hivi nilivyotaja. Mfano kuna nguzo ya tawaf lazima itangulie sa'i, lazima ufanye hivyo. Kwa mfano kama hivyo.
Kama katika kutawadha, nakumbuka zamani tukisoma kutangamanisha Kutungamanisha.
Kufuatanisha, kutungamanisha zote.
Lugha kama hizo nakumbuka.
Tukiambiwa kufuatanisha ni tofauti na kufuasanisha na kutungamanisha.
Kwa hivyo ni kwamba zifuatane.
Baadhi ya nguzo lazima zije baada ya nyingine. Kuna zingine waweza kuzitanguliza, kuzichelewesha. Mfano tawaf na sa'i waweza kuitanguliza kabla ya Arafa, lakini baina ya tawaf na sa'i yenyewe lazima ufanye tawaf kisha ndio sa'i, kama utakavyoeleza mbele, kama utafanya tawaful qudum kisha sa'i, ama Arafa kisha tawaful ifadha kisha sa'i.
Okay. Muhammad Mukhtar, hebu tueleze, tubaki hapa kwenye nguzo. Hebu elezea hii haswa nguzo, arkan.
Naam.
Nguzo wenyewe haswa ni kuna nguzo, kuna na shurut.
Sharti
Sasa tutaka hii nguzo haswa tujue nini, alafu tuendelee na swali.
Naam. Kwa sababu ndugu yangu, nguzo ni pembe, sehemu ya nguvu zaidi katika jambo. Kwa mfano tukisema nyumba ama msikiti ama nini, zile nguzo ndo sehemu pia ndo yenye kushika ile jengo lote.
Vipia vile.
Kwa hivyo haj, ukiambiwa nguzo za haj, ile haj yote imebebwa na hii. Yaani ikosekana moja katika haya haijakuwa bado.
haijakuwa bado
Kama ukiambiwa nguzo za swala, ukiambiwa yani ni jambo ambalo kwamba leo litakosekana moja, basi ile swala yako yote. Kwa mfano ukiambiwa swala ni 13, ukikosa sijda moja ukiiacha, yani ile sehemu ya nguvu katika ile jambo umekosekana, ikawa yote haifai.
I see.
na sharti
Tofauti yake na sharti zote ni lazima. Tofauti katika nguzo, yani huwa ina sehemu yake yaje ikaondoka. Sharti lakini hafaa iwe. Kwa mfano tunasema sharti ya hija uwe Muislamu, sio?
dumu kabla ya
Lakini
Kwa hivyo
haji mpaka ndani ya haji
kuanzia haji yafaa ianze kabla ibada mpaka mwisho wa ibada iendelee.
sharti ni kabla ya ibada.
yaendelea
Sharti ni kabla ya ibada, sio?
Na iendelee mpaka mwisho, idumu mpaka mwisho wa ibada.
na ibada. Rukni yapatikana ndani ya
Una
Ndani ya ibada.
ibada
Tayeb.
akili, uwe na akili mwanzo wa ibada mpaka ukikosa akili ishavundika.
ya mwisho sharejea.
Ukikosa Uislamu ishavundika.
Lakini ile rukni inaweza ikapatikana kisha ikaisha, ikaja rukni nyingine ikapatikana ikaisha, hiyo
Unafahamu? Ikaondoka, yaja sehemu yake ikaondoka. Kama swala tahara ni sharti, usitiri uchi ni sharti, ni swala yote usitiri uchi, uelekee kibla, swala yote. Lakini Fatiha ruku ina sehemu yake hajaondoka, ni nguzo.
Ikimalizika basi.
Tuanze basi.
Sasa ihram ni nini haswa? Maana anasema moja ni ihram.
ihram.
Sasa ihram ni nini? Na kuna sampuli ngapi za kufanya ihram? Na sampuli ipi tuweza kusema ndio bora zaidi katika ihram?
Naam, ihram ni nia ya haji. Watu wengi hufahamu ihram ni lile vazi la kuvaa, nguo nyeupe ya kuvaa, sio?
Ile nguo nyeupe hiyo nguo nyeupe yenyewe hata si lazima kuwa nyeupe,
Ile nguo nyeupe yani si nguzo. Kwanza si lazima iwe nyeupe na si nguzo. Kwa mfano mtu akifanya haji bila kuvaa ile vazi, akavaa nguo za kawaida, haji yake yatimia, lakini damu lazima azichinje, yani kuna
Nasikia mtu
fidia
fidia lazima atoe. Lakini ikiwa mtu amefanya haji bila nia, hakuna. Amefanya haji bila kwenda Arafa, hakuna. Amefanya haji bila sa'i. Kwa hivyo hii si katika nguzo, ni katika wajibat, tutakuja kueleza baadaye, ile mavazi, asivae mavazi na mengine. Almuhim, sasa ihram ni nia ya haji. Tuna mtu watu wamefika airport, waambiwa sasa fanyeni teni, fanyeni ihram, wavae nguo basi waende mbele. Ndo nia ni kuazimia kwa moyo wako, kwa mimi nimeazimia kwenda umra ama nimeazimia kwenda, kabla hujavaa zile nguo.
Kwenda haji.
Ni vizuri kwanza uvae zile nguo, sunna ni uvae zile nguo. Sawa? Hata uswali rakaa mbili, kisha ndo utie nia. Lakini nia ni jambo la muhimu. Ufanye yote lakini usifanye nia haifai. Kwa hivyo utie nia kisha ndo kama yale mengine uyafuatilie ufanye. Kisha haji na ihram yake ina sampuli tatu. Kuna sampuli ya ifrad, kuna sampuli ya tamattu, sampuli ya qiran. Nafikiri kama kuna wanafunzi wa shule tusikiza ria
Naam.
wazijua hata madrasa pia.
somwa, hata madrasa pia watoto wasoma. Ifrad maana yake nini? Ifrad ni ufanye hija, utie nia, umeenda umefanya haj, ukamaliza shughuli za haj, kisha baada yake ukafunga nia nyingine ya umra. Yaani kwa mfano nimetoka hapa mimi tarehe 7 Haj Dhulhijja ama tarehe 8, sawa? Nikaenda nikafanya ibada za haj, sijatoa ile ihram, nikafanya haja za haj mpaka siku ya mwisho nikamaliza haji, nikatoka nenda miqati tena, yani nikaharimia kufanya umra. Yaani kuifanya umra kivyake, haj kivyake, bila kuhalalisha chochote baina yake, bila kuwa umehalalisha ihram ambao bado hujaimaliza. Umefahamiana? Au kinyume, waweza kutanguliza umra kwanza,
Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi,
ukaenda mwanzo ukafanya umra mwanzo, kisha ukatoka katika miezi ya haji.
katika miezi ya haji. Naam, katika miezi ya haji
Sharti lazima katika miezi ya haji uende utangulize umra, Kisha utoke adna alhil, yani uende miqat, uende miqat uhirimie.
Katika ihram. Haram. Sasa Masjid Aisha sio?
La, ile miqat ahli Maka kwa mambo ya umra, lakini kwa haji lazima uende aqrab, yani miqat ambao nini, uende utake miqat uhirimie haji, itakuwa hiyo ni ifrad, na hiyo ndio kefia bora kwa Shafi'i, afdal ni ifrad.
Ahli Makkah. Aqrab miqat. Tayeb.
Tamattu na ndio wingi tunaofanya siku hizi tukienda haji. Tamattu ni wewe kutoka hapa haji bado tarehe 1, yani Dhul Hajj ama kabla, ukatia nia nawaitul umra wa haramtu bihi lillahi ta'ala. Ukaenda ukifika kule ukafanya amali za umra, ukahuru, ukavaa, uka nini, na kisha siku za haji zikifika usiende miqat, pale pale ulipo nyumbani kwako utie nia ya haji.
Pale pale.
Sasa hii ya tamattu, yani umechukua starehe zile ambazo muharramat umeziruhusisha, ndio ukaambiwa lazima na sasa utoe fidia.
Change.
Ile tamattu kwa sababu umechukua allowance ambayo ilikuwa hufai kuchukua, ndio ikawa badili yake uchinje mbuzi. Ndio kwa sababu ilikuwa aula asili ulikuwa utoke, ushamaliza amali ya umra, uende ufanye ihram nyingine katika miqat, lakini hukuenda.
Okay.
Una option, mtu akitaka aona hana pesa aweza kutoka enda miqat akarudi, lakini huna ruhusa, pengine huna uwezo, huna nini, yani huna nafasi ya kwenda, chinja mbuzi ufanye pale pale, tamattu yaruhusiwa hiyo.
Tayeb.
Na hiyo pia kuna kauli zingine nasema hiyo ndio bora. Ya tatu ni qiran.
Mm.
Qiran yani kuambatanisha, utie nia mbili, haj na umra, lakini amali zako zote usifanye hata tawaf mara mbili, sa'i mara mbili, zile nyingine wafanya tawaf mara mbili, sa'i mara nne, wafanya tawaf ya kwanza, sa'i ya kwanza umalize, uanze nyingine, tawaf nyingine.
Mm.
Lakini hii qiran mimi natia nia ya umra kabla sijaanza amali ya kwanza. Amali ya kwanza nini? Tawaf tuseme. Sijaanza, nimetia nia lakini sijaanza any action bado, basi nikaazimia na haja pia qiran, kisha nitafanya tawaf, nitafanya kwa kisha nitachinja mbuzi.
Mm.
Yani nimefanya ibada mbili kwa yani kwa actions moja, ukawa ndo kwa sababu ufanya allowance utaambiwa na yeye uchinje, lakini yule mwenye ifrad achinje mbuzi, huyu mwenye tamattu na qiran wawili wachinja.
Ndio atachinja.
Na wengi haji wanaokwenda siku hizi hasa huku kwetu waenda kwa njia ya tamattu, waenda
Okay. Kwa hivyo katika hizo sampuli bora ni ifrad.
bora zaidi ni ifrad kimadhhabu ya Shafi, na wengine wasema nyingine, lakini sisi kwetu tusema ifrad ndio bora zaidi.
Okay. Kushartisha haswa katika ihram ni vipi, Ustadh Ibn Khattab?
Naam, kushartisha pengine nikimalizia sababu imefungamana na hilo tangulia ihram zimefungamana.
Mm. Mm.
Kushartisha katika ihram, kwa sababu mara nyingine tulivyosema hata katika kipindi kiliyopita, mtu mara nyingine ametia nia, ametia ihram, akafika pasipoti yani ikamtokea udhuru kawa hawezi kumaliza ile ibada yake, amefika pengine boda zimfungwa, yani jambo lolote lilitokea na shati ya ihram tayari shati ya nia. Sasa ndio kwa kushartisha unapotia nia ile nawaitul umra, nawaitul hajj, alafu kisha shamaliza sema wa mahali haithu habasani habis, yani pale nitakapopatikana na udhuru basi na mimi nitakuwa huru, yani ile ihramu iniondoke.
Mm.
Yani utie nia kwa kuweka sharti kwa ikiwa nitapatikana na udhuru wote basi nitakuwa free na ile ihram yani.
Wengine wasema kama dua, yani kumkhutubia Mungu, Allahumma mahali au mahali haithu habastani, sio?
Kama dua
Yani kama kumwambia Mungu pale ambapo nitakatikiwa na safari yangu, basi mimi nishajihalalisha.
nishajihalalisha, nishatoka kwenye ihram. Na hiyo ni vizuri kwa sababu mtu huna hakika utaifanya ibada utaifanya, ni vizuri kuweka sharti.
Kama kuna wasiwasi labda, sio? Yani kuna hofu
Kuna hofu, kuna nini.
Mm. Sasa ikiwa wamfanyia mtu haji, je, utatia ihram katika miqat au mikati ya yule unayemfanyia ikiwa mwaishi miji tofauti?
Naam, bado katika ihram hawa yameambatana naona.
Nia. Naam.
katika wajibati.
Hiyo sasa ulama wengi wasema kuwa yule unayemfanyia huangaliwa mikati yake.
Mm.
Mfano mimi namfanyia mangu yuko UK ama yuko mji mwingine, mimi yani mikati yake na mikati yangu mimi tofauti,
Mm. Tofauti eh.
hutegemewa mikati yake. Lakini wako ulama wengine wanafanya mambo sahala, anasema muhimu hata kama ni wewe mikati yako, lakini ola zaidi ufuate mikati yule unayemfanyia, kwa sababu hija ni yake yeye.
Kwa hiyo kama yuko UK na wewe uko sisi wa Afrika hapa ya Lamlam, sio?
Upite uende upite mikati ya watu wa UK ya Lamlam kwetu, Lamlam.
Kwa hivyo
Ikiwa yake pengine Dhul Hulaifa ama Al-Juhfa, upite ile mikati yake
haya, kuna suala la kunyoa ambao Ustadh Muhammad Khattab umezungumza, au kupunguza nywele.
kwa ni nguzo.
Ni lazima kwa wanaume au na wanawake pia inawalazimu?
Ucheka swali kumbuka kuna siku tukwenda umra.
Mm.
Tukwenda umra kapatana na watu kule, ilikuwa ni aongoza watu katika safari ya umra, amechaguliwa. Unajua shida siku hizi amana, mtu hana mtu anapokuja travel agency ya umra na hajj, mimi huwa pengine sijasoma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe umeniambia, umesema kuna guardian atakupeleka. Mimi nimechukulia dhamana kwa kuna ibada yangu nimeifungamanisha na kisha wewe nipe mtu ambaye hakusoma nipeleke, ibada yangu aniharibie. Tufanya biashara lakini tuangalie na haki za watu.
Mm.
Kupatia watu waongoze watu, mtu aongoze watu hajj ama umra na hana elimu ya hilo jambo.
Mm.
Ni masulia watu kuwa masulia ya watu. Mtu alikwenda akachukua watu wanawake kina mama akawapeleka, wakifika wamemaliza tawaf saa wanawake watakwambia wanawake hawanyoi, hawanyoi, hawapunguzi.
Fanya lolote.
Wanawake wakakaa hoteli siku ya kwanza, ya tatu, ya nne. Kija kwa vipi? Kijana wao ananiambia vipi bana, yule alituambia kuna wanawake hawanyoi, wanawake hawanyoi, wanawake hawapunguzi, hata kupunguza hakuna kupunguza, ni wanaume peke yake.
Mm.
Yaani nguzo kabisa, ingekuwa wamerudi zao huku wameacha nguzo hawakufanya.
Haji hajatimia.
Kwa hivyo masuhulia unapokuwa wewe wafanya una agency, angalia mtu ambaye kwamba amesoma, ajua haya mambo, mpeleke.
Masikitiko sana. Yaani umuulize yaqini mlango wa haji wa ujua, sio umemwona toa mawaidha ya swala au mawaidha ya takwa basi na una haji na
Yakini ujua watu mawaidha mengine.
Hapa Mombasa kuna centers ambazo kwamba watu wanafundishwa masala ya haji, wale ambao kwamba watakwenda haji wanafanyiwa mazoezi ama
Kila agency hufanya kivyake, nafikiri hufanya kivyake,
kila grupu hufanya
huwa wanafanya, sio? Watu wanaitwa wanafundishwa.
kila grupu hiyo.
hufanya
Kwa hiyo kunyoa itakuwa ni wanaume walazimika kunyoa ama kupunguza, wana ruhusa. Wanawake kwao ni kupunguza peke yake, hakuna kunyoa. Na kunyoa maana yake yani kipara kwa wanaume
Kwa wanaume kipara
bora zaidi, si
bora zaidi,
na
lazima,
si lazima.
kupunguza pia ni sawa.
Sawa.
sawa,
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea wenye kunyoa, aliwaombea mara ya kwanza, aliwaombea mara ya pili, aliwaombea mara ya tatu, kisha akawaombea almuqassirin, na wenye kupunguza pia na watawatia kwenye dua, yani wanaume.
Mm. Sasa sisi na wanawake ni kupunguza
Wanawake wanakupunguza peke yake,
lakini lazima, ni
hata kama kidogo,
hata kama kidogo,
lazima
hata kama kidogo tu, sio?
lazima punguza kidogo,
Sasa watu kama sisi ambao hatuna nywele kabisa,
pitisha kijembe tu,
pitisha,
pitisha tu.
lazima kupitisha bado.
usikaruse tu kipara, lakini
Haya, kama wataka kupunguza, hutaki kunyoa, kuna kiwango ama kiasi? Maanake mtu aweza kuvuta tu nywele moja tap, kuna kiwango,
Na kiwango au uchache, kisha sema uchache ni nywele tatu, yani kiasi ya nywele tatu uchache, kwa sababu kinyume na kwenye udhu, kwenye udhu ambiwa hata nywele moja ukiupasha maji tosha, lakini kwenye haji kwa sababu imekuja kwa sigha ya jam'i, ile Qur'ani aya iliyokuja wahliqu ru'usakum, yani nyoweni, yani kwa wingi, uchache wa wingi ni tatu.
nywele tatu. Kwa hivyo waweza kusumua tosha.
Kwa hivyo at least nywele tatu uzipunguze, itakuwa imetosha. Mwanamke tunasema mwanamke acha kunyoa kipara ni haramu mwanamke, sharti hiyo
Kichwa
Kwa hivyo ndevu pia,
lazima iwe
kichwa
mpaka kichwa ni huku juu
kichwa juu. Kuleta talbia ni faradhi au ni sunna?
hiyo itakuja inshallah katika wakati wake katika sunna za haji, lakini kwa vile ni mwanzo mwanzo ile ukimaliza kutia nia wewe ni sunna katika mambo mazuri useme labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba alimwamrisha Nabii Ibrahim awaite watu kwa niaba yake, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum.
ni haramu.
Sasa ile Sayyidina Ibrahim akalingania akamwambia Mola, sauti itafika wapi hii? Akamwambia alaika nidaa alaina albalagh, wewe lingania, sisi tutafikisha. Na fi'lan leo yatina min kulli fajjin amiq, watu kutoka kila upande waje kufanya nini? Kumuitikia Mwenyezi Mungu, ndio amwambia labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik,
Wala mwingine anasema labbaika, yani mara mbili, na kuitikia Mola wangu na kuitikia, yani mara mbili labbaika, sio mara moja, yani na kuitikia baada ya kukuitikia ni kama heshima zaidi na mapenzi zaidi kwa Mola wako.
labbaik Allahumma labbaik.
Sio kwamba umesema labbaika mara mbili ndio umeitikia mara mbili, ile labbaika moja tayari umeitikia mara mbili. Kwa hivyo ukisema labbaik Allahumma labbaik, umemuitikia Mungu mara nne.
طيب طيب طيب.
Na kuitikia Mola wangu na kuitikia, umeniita katika ibada na mimi nimekuja. Ni sunna. No.
Sasa Talbia.
Alhajj Fadhail Ahkam, wasema baadhi ya maswahaba akipiga talbia mpaka sauti zikipayuka. Lakini bila ya kujikalifisha wala kuudhi mtu, mfano yuko kwenye ibada ya swali ama nini, ukamfanyia tashwishi. Kila ukiinua sauti kutangaza ni bora zaidi,
Ustadh Muhammad Almukhtar, mtu akiwa na shaka baada ya haji yake ama akiwa na shaka baada ya ashaanza haji kuwa ametia nia ama sikutia nia, sijui nilitia nia, huwa mvipi hapo sasa, atafanyaje?
Naam, ghaza ikiwa ashamaliza ile haji ndo amemjia shaka, ile haidhuru moja kwa moja. Ashamaliza ibada yake, nimetia sikutia, kama
kama kutawadha na swala na vile vile
Kwa hivyo haina neno.
ama katikati ya ibada wako waliosema yadhuru na wako waliosema haidhuru, lakini kufanya usahali kama somo, watu wamesema wamefanya, kuna ulama waliosema haidhuru kama vile somo, wamefananisha na somo, na waliosema yadhuru wamesema kama swala katikati ya swala.
shania ya usiku,
Kwa hivyo ina khilafu, lakini aula ubebe kama somo kubeba kutoa watu katika uzito yani.
hasa kwenye haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hadithi if'al wala haraj, if'al wala haraj, yani fanya na hakuna shida, fanya hakuna shida, usiwe na mtu kufuata wasiwasi sana.
Ifaa la haraj na
Mungu ni mkarimu, inshallah atatupokea sote na atatukubalia.
Hello? Labda una la kuongezea
Naam, hii kama tulivyo, yani tumetanguliza kidogo kuhusu ihram kwamba ni nia, sio ile nguo, lakini isifahamike kwamba basi watu waate ile nguo ama
haswa hii mambo ya nia ama
tueleze
pia ile nguo itakuja mbele, sio tutaieleza ile nguo. Maana kufanya vile nyeupe ina hikma yake, ina faida yake, ina usunna wake, Mtume amehimiza iwe nyeupe. Kisha pia maana kwa kile kitambara kiwe vile ni kwamba pia itakuja katika wajibati, ni kwamba ile nguo yafaa iwe haijafungika, haijashonwa, ndio tukawa ni vile vitambara. Kwa hiyo katika kufahamishana na kuelimishana lazima tuwaambie kwamba hivi ulazima ni hivi, na utaona mwanamke yeye ana lazima apate jilbabu nyeupe na skati nyeupe sijui na blouse nyeupe, ambapo kwamba pia nazo hajalazimishwa, labda ajikalifisha, tafute.
ipi lazima
Kwa hiyo ni tofauti baina kuelezana ulazima na ubora.
Asante sana msikilizaji. Saa 4:09 saa za mji mtukufu wa Maka sawia na za hapa kwetu Afrika ya Mashariki. Tutapata pumziko fupi na shid moja, alafu baadaye tutaenda kwenye matangazo. Baadaye nitarudi nikusomee laini zetu za simu, nambari kwa utaratibu. Upige swali, upige simu uulize swali ama uchangie, nitakukaribisha tu.
pige swali uone kwa
Allahu Akbar.
Iondoshe hiyo.
Nini hizo?
Ondoshe bana. Kaka nzima sisi.
Keki.
Sisi.
Mashallah.
bismillah
Vipande vitatu tena mashallah. Ha? Mgawe mara tatu.
kwa
Waweke watu kuswali.
waone inaonekana
Ha? Ni swala.
yes.
Je, una ndoto ya kumiliki nyumba? Handsome Apartment inakupa wewe fursa ya kuweza kumiliki nyumba kwa njia sahali na nafuu.
Sponsor hao.
Kuna ujenzi unaoendelea kwa sasa katika mtaa wa Guraya, barabara ya
Masponsa wetu hao handsome.
Masponsa wetu hao.
Lebanon na 7 Up.
Nani?
Masponsa wetu hao.
Ununuzi wa kawaida ni shilingi milioni 5 kwa flat moja, na sasa kuna ofa spesheli ndani ya wiki moja, kiwango kimeshuka kwa shilingi milioni 4,700,000 pekee.
Hao. Hao wa kauli yako. Ndio tukipata masponsor tuleteeni kwa kipindi hichi wawe special.
Kumbuka, ofa hii ni ya wiki moja pekee, na wale wanaotaka kununua nyumba kwa njia ya polepole bado wana fursa ya kufanya hivyo. Unaweza kuanza kwa kiwango cha milioni 3 na kulipa 100,000 kila mwezi, au ukaanza kulipa milioni 1,700,000 na kulipa 200,000 kila mwezi.
Waltia deni hao.
Flats za Handsome Apartment ni kubwa na zenye nafasi, 2 bedrooms, master bedroom, kids room, balcony, kitchen, dining area, common toilet na dobi area.
Tunkana umra tutafanyia kiasi na haji riadha almiqati
Kwa maelezo zaidi wasiliana na msimamizi mkuu Naima kupitia kwa nambari 0707 498920, 0707 498920.
Kula ni
Handsome Apartment, miliki nyumba yako sasa.
ujitoe kwenye miqati yako ile ile.
يا فتاح يا علي يا علي.
sahali si mkadharau mikate yote masafa ya mikate yako. Mtu anaenda Maka mfano.
Oe Mama Ruth, niwekee mseto hapo.
Anatangulia mchana kurudi.
Mamake na mimi naomba wali karanga.
Utoke kwenye haram kiasi kabisa kwa miqati yako, kuanzia nje ya haram hesabu ama kuanzia ndani ya haram
Ni karibu mfanyia hivyo hiyo ndio ananiambia wote kuonyesha Maka na Maka. Sasa watu wanasema sema Maka yani
mtoke kuonyesha kuchinja
sasa bila nini basi. Bila nini? Naenda kidogo.
hizo teksi lakini hazifiki dola 100 kidogo tu,
Hizo mbona mpaka pale. Karibu na
napata kutembea kabisa yangu
kama
fanya hivyo na utoa yani
sifanya kwa azma hiyo
ajabu
Unajua watu mara nyingi kupiga simu katika vipindi vya dini ni tabu wao, katika vipindi vya siasa hizi huwa wasikiza tu, lakini ngoja tuwasikize leo.
inshallah.
ukilopita, lakini walikuwa wengi. Hii mbona mara hii haiko nini? Internet haina nguvu, lakini unaona
Kwani oh, hii simu yenu wenyewe
viewers iliyopita ilikuwa zaidi,
wiki iliyopita si simu yangu ilikuwa ina wifi.
ilikuwa na nguvu zaidi. Hii leo ina nguvu, waje pia watu wakiona.
Tangu siku ile mtoa hajaregesha. Tangu siku zile mtoa hajaregesha.
Sichema
Mmoja kitu ataangalia kupida tu.
mawaidha.
Bado. Bado. Sawa.
Nyumba.
Kidogo
Madaktari watakuwa hapo Likoni District Hospital. 29 Jumamosi, madaktari watakita kambi hapo Mlandoro CDF, na Jumapili tarehe 30 mwezi Juni watakuwa hapo Chuda District Hospital. Kuanzia Jumatatu tarehe 1 Julai hadi Jumanne tarehe 2 Julai, madaktari watakuwa kaunti ya Kilifi hapo Kilifi County Hospital. Na kuanzia Alhamisi ya tarehe 24 mwezi Julai hadi Jumamosi ya tarehe 6, madaktari watakita kambi kaunti ya Lamu hapo Lamu County Hospital. Kumbuka matibabu haya bure yataanza mwendo wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Ajabu.
Usikose kuhudhuria matibabu haya ya bure bila malipo yoyote.
Nababaika kwenye kalima ya nikah.
Ukisikia tangazo hili, mjuze na mwenzako.
Vile yani unajua mimi mwenyewe naiogopa ile yani ile position.
Kwa maelezo zaidi, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0745780598.
Nataka kukataa yule hataki. Anambia bwana sisi kuzungumza watu wazee au mashehe. Ni lazima lazima.
Naam.
Oh, Ahmad Timim si Timam.
Jamaa family. No. Bado.
Yamalizika tangazo
Ndio, mashallah.
Vizuri. Ile kuh ya Shafiia.
chonjo hiyo. Barabara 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 kabisa, msikilizaji, kipindi ni Jukwaa la Mahujaji, tukiwa nao maustadh wawili Muhammad bin Khattab na Muhammad Almukhtar, ukiwa nami pia vile vile mwendesha kipindi Bwana Obo Muhammad, ukipenda niite Obodin. Ni wakati wako msikilizaji wa kupiga simu hewani kuuliza maswali kupitia kwa nambari ambazo kwamba nitakusomea kwa utaratibu: 0705 778 567, yani 0705 778 567 na 0735 299 099. Watu hulalamika bana, nasoma namba haraka haraka, lakini leo nakusomea kwa utaratibu. Alafu kuna 0735 299 099, yani 0735 299 099. Kuna namba nyingine pia 0773 066 383, 0773 066 383. Waweza kututumia ujumbe mfupi au ujumbe wa WhatsApp ama WhatsApp note, voice note kupitia 0707 446 386, 0707 446 386. Hiyo ni ya WhatsApp pekee, si ya kupiga simu. Hiyo ambayo kwamba nimekusomea mwisho 0707. Ni wakati wako msikilizaji, nimekufungulia laini za simu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vaini, karibu sana Nuru.
Naam, ni Nuru hapa. Kana kuna mwanzo ningependa kuchangia alafu na maswali mawili.
Bismillah.
Naam, tafadhali.
Katika masharti nadhani mumeacha moja, kwa mwanamke lazima kuwe na mahari.
Mashaallah.
Naam.
Naam, shukran.
Alafu swali la pili nilikuwa nasema kuhusu, nisema kuhusu ifrad, hijjatul ifrad. Mimi na nilivyosoma mimi, lakini sijui, naona ifrad ni hija peke yake, bila umra, na tamattu na ikran ndo kuna umra, ambayo tamattu unafanya umra alafu wapumzika kisha hija, na ikran unafanya pamoja. Ndio maana katika tamattu na ikran kuna kurbani, kuna kuchinja, kwa sababu umesafiri safari moja na umefanya vitu viwili kwa pamoja, na kwa ifrad hakuna kuchinja. Alafu tena ninavyojua pia Mtume alifanya ifrad, lakini akafanya tamattu, lakini hiyo ni kwangu mimi sijui zaidi.
Allahumma salli.
Alafu kwa mwisho ni kunyama kupunguza, amesema hiyo katika nguzo, lakini najua nguzo ni kitu ambacho haiwezi na ibada mpaka hapo, lakini kama kupunguza ukipaka unaweza kuchinja. Kwa hivyo ni vipi hapo? Mimi najua kunyama kupunguza iko katika wajibu. Alafu sasa katika maswali kuna maswali mawili. Swali la kwanza ni baada ya kusema nia hii, fa in habasani hadithun famahil haitu habasan. Hiyo je, unaweza kuisema kwa lugha yoyote,
Nini?
Sharti.
lugha yoyote yani, kama hujui Kiarabu?
Oh.
Alafu na swali la mwisho ni mtu mfano hakuwa na uwezo kwa uhai wake, lakini alikuwa anafanya kazi nzuri na malipo, lakini kwa majukumu mengi alikuwa hawezi kufanya hija. Alipokufa kazini akatoza pesa nyingi. Je, ye haikumlazimu hija alipokufa? Je, inakuwa wajibu kutoa pesa afanye hija? Yani ni lazima? Kama si lazima, vipi? Shukran.
Ahsante sana mwanangu Nuru binti Salim kwa maswali yako na vile vile kwa kuchangia kwako. Haya, na wengine tutawakaribisha mupige simu, tupokee simu kwanza, kisha baadaye tutawapatia fursa mashehe wajibu hapa. Hivyo basi nambari ya simu kama vile ambao kwamba nimekusomea, naandika, tupokee simu.
Umeandika maswali hapo?
Halo Radio Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana fundi. Shukran. Angalia muhimu uvae hichi kidude ama haifanyi. Wasikia?
Nasikia.
Haivundika.
Nasikia.
Wengine ni kama wazee ambao tunasikiliza na kuitakia tu idhaa kwamba iendelee vizuri na hicho kipindi, basi na kuweza kupiga mbiu kuweza kuwaelezea vijana wetu kwamba washiriki katika kusikiliza darasa ambayo itatolewa katika hicho kipindi, na vile vile washiriki katika mashindano ambayo yatakayoanza wakati ambapo itakapoelezewa.
Punguza.
Kwa hiyo lango kubwa ni kwamba naiombea idhaa na kuiombea kipindi chetu kiweze kuendelea vizuri na vijana wetu washiriki vizuri na waje kwa wingi kuweza kushiriki katika hicho kipindi, kukipa nguvu kipindi.
Na pia hii lazima iwe ndani ya Dhulhijja kabla haijaisha.
Langu kubwa hii ni hilo tu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Fundi, halo Radio Salam. Hello. Labbaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam.
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu bwana?
Alhamdulillah.
Nzuri, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Abdurrahman Hassan Bagaja huyu.
Ahlan.
Karibu sana Bagaja.
Asante. Kwanza nawapongeza sana wewe na wageni wako, inshallah Mwenyezi Mungu awape baraka inshallah kwa shughuli yenu.
Amin.
Amin, amin. Shukran.
Amin, shukran.
Inshallah mimi na maswali mawili matatu hivi.
Naam.
Bismillah.
La kwanza, kuna hii nataka mnifafanulie, pengine mnipe na dalili inshallah kuhusiana na huyu ambaye hakufanikiwa kwenda kuhiji, ati akiswali sunnatul ishraq atakuwa ni kama alohiji.
Naam.
Swali la pili, muda mzuri wa kuhiji kati, yani umri, kwa sababu kuna mtu atoka hapa pengine umeenda kule ukaenda ukapotea kule haswa, badala ya kufanya ile shughuli, kwa sababu kutembea kule pia ni taklifu kwa watu ambao umri yao umekuwa mkubwa, na wengi wanategemea kwenda kuhiji akiwa amefika utu uzima. Ukiwa shababu unaendelea kuchapa shughuli zako za dunia, Alafu umri ikiendelea miaka uzeni, watu wengi wa yani tulivyozoea sisi udogoni tunaona wazee ndio huwa wanaenda huko hija. Sasa nataka umri mzuri ambaye mtu kwenda kuhiji. Ya tatu na ya mwisho, waweza kopa kwenda kuhiji pesa ya mkopo, yani uchukue deni loan kwenda kutimiza hiyo ibada ya hija. Shukran.
Asante sana Abdurrahman Bagaja kwa maswali yako matatu. Tupate tena wenye kuuliza wawili watatu, alafu hapa tumepata Nuru Salim, tumepata fundi wa cherehani, Abdurrahman Bagaja. Nambari za simu 0705 778 567, na ile ambayo kwamba ilikuwa haifanyi hivi sasa yafanya 0735 299 099, 0735 299 099.
Tuanze na haya yaliyoko tayari, hapa kuna simu tayari.
Tupokee simu moja basi. Halo, halo, naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Naam, karibu. Kaa kando ya redio alafu unyanyue sauti tukupate.
Iko mbali kidogo.
Naam.
Nasema na ndugu yangu na ghafla.
Huenda ikawa wataka kuuliza swali zuri lakini hatukupati kwa sababu redio bado inaumiza. Waambie hao jamaa nyumbani wazime, alafu watakusikia wewe live. Pole ndugu yangu. Ukipiga simu ni vyema upunguze sauti ya redio au uzime kabisa. Ingawaje mara nyingi nyumbani family huwa watu wa watoto wataka kumsikia baba vile kwenye redio live.
Au aende kando eh.
Lakini nataka afaye kae kando. Halo Radio Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Labaik. Nzuri alhamdulillah. Alibale karibu. Mashallah. Naam.
Ndugu zetu wanakwenda hija,
Naam.
inakuwa vizuri, manake mtu atakiondoka hapa anaelewa kitu gani atakachokifanya baada ya hatua, anakuwa hana ugumu tena. Kwa hivyo ni vizuri sana mashehe, ndugu zetu hawa tuwashukuru, wazidi kuja kutuelimisha. Naona hata kama mtu atakuwa hana hamu ama hajajitayarisha, inamtia hamu pia ya kujipanga kwenda haji, anajua urahisi wake na ugumu wake. Unaona bwana, palipo na ugumu atajua njia gani atakaochukua ya kufanya urahisi.
Inshallah. Shukran.
Tayib.
Na process za usafiri pia waelezee kila kitu, kila mmoja aelewe, ajipange na mapema. Kwa hivyo natoa shukrani kwa kipindi. Shukrani.
Asante sana ndugu Ali Bale. Tuanze na Nuru Salim. Asema katika zile shuruti kuna suala la mahrim,
Sharti.
Mahrim.
mwanamke kuandamana na mahrim yake.
Naam. Hiyo kwa mwanamume haiko, kwa mwanamke iko kuwa ni sharti hata kama ana uwezo ana nini apate katika ndio ile hiyo iko chini ya uwezo. Hiyo ni sharti ambayo katika sasa kwa ni sharti kivyake. Sasa tunasema Uislamu wa kile, kisha kuna istitaa uwezo. Kwa hivyo hiyo ni sharti ambayo iko chini ya uwezo pale pale. Kwa hivyo ikiwa mwanamke ana uwezo wa pesa na afya, lakini hana mahrim wa kwenda naye, au si lazima mahrim, hakuna wanawake ambao kwamba sema nisa thuqat, yani wanawake ambao kwamba ni waaminifu waadilifu, akawa grupu akaenda, hata kama hana mahrim mume wake lakini akapata grupu ya wanawake waaminifu, grupu mwaenda wingi, hakuna, si lazima tena mahram hapo, kama vile sasa inaofanyika kishafi
Kama vile sahihi inavyofanywa.
Lakini japokuwa sheria iliyoko ya safari siku hizi kule hairuhusu, lazima mahrim mwanamume.
kishafi kule safari hairuhusu kule, lazima mahram. Lakini huko
Wao wameweka Saudia,
Wapi?
sheria ya Saudia, kwa sababu pengine wafuata madhehebu mengine, sisi huku madhehebu ya Shafi, ukiwa hata huna mahram, ukiwa una grupu wanawake ambao waaminifu,
lazima wanawake
Kule Saudia wanafanya vipi yani?
upae visa mpaka uwe na mahrim.
hauruhusiwi kuingia, lazima mahrim mwanamume.
Hata umra upae visa mpaka uwe na
Kwa hivyo hawa wote wanaokwenda wana maharimu wao, ama ni wale maustadhi wenye
Biashara zingine ufanyia mtu karatasi nini.
ule mtu anayekwenda kile chama ndo wanajua anamfanyia
Wajanja.
Unajua
mtu.
Wanajua anafanya ujanja gani
fanya
Kwa hivyo lazima kuna fauli pale wanafanya.
afanya.
Sasa yafaa kufanya fauli enda haji katika ibada.
Swali lingine hilo sasa.
Ha?
Hilo
swali nalo.
Mm?
swali lingine sasa.
Unajua sasa wale watakulazimisha watu wafuate madhehebu yao kama ni madhehebu yao kwamba lazima mahrim, ambapo kwamba kwenye madhehebu yetu Shafiia na wengine labda kunao akwali bila shaka za wengine ambao wasema ima mahrim ama grupu ya wanawake ambao kwamba ni wa maana zao, yani wanawake wa sawa sawa, sio wanawake ambao wachafu ama nini.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Na bila shaka wanaoenda haji wote wanawake
Mm.
Safi inshallah.
wa sawa sawa,
Nafikiri pia ilivyotokea mambo ya mahrim ni zile safari za zamani. Ukiangalia mwanamke atokee Yemen aende apande ngamia
Sara ngamia.
wangamia
bila kuandamana na maharimu yake, ilikuwa ni mitihani.
kweli
Lakini sasa
Ipokuwa hata hivi sasa pia uhatari huko, maana sasa mfano kwenda huna wanawake, huna mahrim, kwenda Maka mji mkubwa ule, patikana na jambo lolote huko peke yako, yani pia ni hatari bado, si kama ile, lakini bado iko hatari.
lakini madamu kuna zile grupu za agent, kwani kuna watu wanakwenda peke yao kweli?
Ndio nasema group ni bora, lakini kwenda peke yako ni hatari.
Mimi naona kila enda na grupu enda
Wako
kana
na.
wengi ni hivyo, wako wataenda peke yao, lakini wengi ni group. Naam.
Haya, alafu akauliza masala ya ifrad. Ifrad ni hija bila umra.
Nasema haina umra yani. Naam. Sijui ameipata wapi maaluma hiyo, lakini pengine amemaanisha vingine.
Mm.
Maanake nilivyosema tamattu ni ufanye umra kisha ufanye haj bila kurudi katika miqati. Umeenda kutoka hapa ukaenda ufanya umra kisha ukatumia zile ukawa ni halali hata kama mwanamke wako mwana naye ukalala naye mke wako kule, ukatoka katika zile ihramu ile, kisha ukatoa haji hukurudi katika miqati, ile ni tamattu, lazima utoe damu.
Mm. Mm. Mm.
Qiran tumesema ufanye umra na haj kwa kipamoja, yani kwa nia mbili lakini baada moja, kwa yani vitendo vimoja.
pamoja
Lakini ifrad tumesema ni ufanye hija kwanza ama ufanye umra kwanza, yote yaweza kutangulia.
kwanza
Kisha baada ya hija umaliza ukatoka kwenda miqati, yani ambayo ya nini, ukatia ya umra ukafanya umra kando, yani umefanya haji peke yake, ifrad maana yake kupwekesha, ukafanya haji kivyake, ukafanya na umra kivyake. Tena umra lazima iwe within that year.
Mm.
Kwa mfano hija si tarehe 12 3 ushamaliza kurusha mawe, mwezi waisha tarehe 30, kabla ule mwezi kuisha umefanya ile umra yako, ile itakuwa ile bado
Mm.
mwaka wa Kiislamu yani.
hija mwaka wa Kiislamu ule.
Ah.
Kwa hivyo rejea tena vizuri kwenye vitabu, pengine hakufahamu kama sema kwenye kitabu, angalia vizuri tena.
Inshallah.
Bali hata madhehebu mengine nafikiri wote ni hivyo hivyo, sijui kama kuna tofauti madhehebu mengine, angalia vizuri. Kisha hapa tuzungumza Kishafi.
Nafikiri ni syllabus, kuna syllabus iko itakuwa eleza hivyo za hizi za
Mm.
Lakini kimadhhabu ya Shafi'i ifrad ni hija kisha umra, ama umra kisha hija, na madhehebu mengi mengine yeye angalie inshallah. Mungu ajaze khair, lakini kwa inaonyesha ni msomi na Mungu
Amina.
na ametutanabahisha kitu muhimu ya mahrim alikuwa tukutaja, mashaallah, Mungu ambariki.
ajaze khair.
Ni mmoja katika mashabiki wangu wale katika sugu katika masala ya dini,
Sugu sio?
Mashaallah.
Mashaallah, Mungu ampangilie khair.
mashallah. Haya, alafu pia akazungumza masala ya
Ishtirati al-ihram ile kwa lugha ya Kiarabu wala Kiswahili.
la kabla hajafika hiyo alisema habari ya kunyoa ni nguzo ama ni wajib ama hii masala ya kunyoa.
Kwa Imam Shafi zile nguzo zilizotaja alitaja ndugu yangu, ihram, Arafa, kusimama, tawaf, hizi ni nguzo kwa bitifaki katika Imam Shafi, sawa, hazina khilafu kwa Imam Shafi. Kunyoa kuna khilafu, kauli ya nguvu zaidi kwa ni nguzo, lakini kuna kauli ambayo chini yake namba 2 yasema ni wajib, kwa sababu kwenye haj hutofautiana wajib na nguzo, kinyume na swala, wajib na nguzo ni hizo hizo. Maana wajib maana yake usipofanya, ukichinja damu, ukitoa fidia kutosheleza, lakini nguzo usipofanya hakuna cha fidia. Kwa hivyo kauli yenye nguvu zaidi kwenye Imam Shafi kuwa kunyoa au kupunguza ni nguzo, si wajib. Japokuwa kwa madhehebu mengine, basi kwa madhehebu Abu Hanifa hata sa'i na tawaf ni wajib, si nguzo.
Ni wajib na
Kwa maana usipofanya sa'i
hata hiyo kauli ya pili nafikiri itakuwa fi na Imam Abu Hanifa kwamba kunyoa ni wajib.
ni wajib. Kwa hivyo sa'i usipofanya kwa Abu Hanifa wachinja.
Ijbar bidam.
Lakini nguzo kwake nafikiri ni ihram na Arafa peke yake.
Alafu pia katika swali
Kwa hivyo ni khilafu katika ulama, yani itakuwa okay.
okay. Katika swali lake pia ameuliza lugha ile ya kuhirimia, lugha yoyote ama lazima kiwe Kiarabu?
Si lazima Kiarabu.
Nia ni moyoni mahali pake.
Nia ni moyoni kwanza, mahali pake. Moyo hauna lugha.
Kusudia wewe basi ndio ishakuwa nia.
Ukusudia. Kisha ukitaka kutamka tamka kwa lugha unayotaka wewe.
Kisha akazungumza yule mtu ambaye kwamba alikuwa na uwezo lakini alikuwa na majukumu Katika makazi nini, asipate nafasi mpaka pengine akisha kuretire ama kuresign ama kutolewa kwenye kazi.
Si lazima. Tumeeleza pale mwanzo, tunasema ikiwa yale mali yake alioacha adakufa, kazi yake aliyopewa, zile pesa alizopewa kazini zatosha kufanyiwa haja, ni lazima afanyiwe.
Mm. Mm.
Ikiwa hazitoshi ni khiari, waweza kumfanyia, waweza. Ikiwa pesa zake hazitoshi haji ni khiari, waweza, lakini ikiwa zatosha lazima kwanza afanyiwe haji kisha ndo haji ya faradhi, ikiwa hakufanya haji ya faradhi. Naam.
Mm. Alafu fundi wa cherehani ametoa pongezi na
Mungu khair inshallah.
Inshallah.
kuwaombea Mungu inshallah, na muendelee na shughuli kama hii. Kwa hivyo
Inshallah.
Inshallah.
Ndio yule alioeleza, aliosema atatueleze pia namna ya safari na gharama,
pongezi. La, yule
Na mwingine
sio?
bado mwingine,
yule bado atakuja.
Oh.
lakini huyo aitwa fundi wa cherehani Waziri Mazenge ametoa pongezi na kuwaombea Mungu na kuiombea Radio Salam kwa kipindi kizuri kama hii.
Mashallah. Mashallah. Inshallah. Inshallah. Shukran.
Alafu mwingine ni Abdurrahman Bagaja asema ukiswali ile sunnatul ishraq thawabu zake tuambiwa ni kama mtu aliyokwenda haji. Hivyo
Siri haji.
kuna lazima tena kwenda haji ikiwa ukishakuswali hiyo thawabu zake ni sawa na aliyekwenda haji?
Tutamuomba afanye subra inshallah, maudhui yake itakuja kwa ukamilifu hiyo.
Lakini mgusie kidogo labda.
Thawabu za haji kwa ambaye hajaenda haji, lakini kwa sharti iwe haijampasa, ima kwa haraka, kwa kuchelewa. Takuja inshallah taeleza ni vipi.
Na ni kama kwenda hija ya sunna utapata thawabu, lakini bado ikiwa mfano wewe mtoto mdogo ampelekwa, yani au mtoto hajabaligha atapata zile thawabu, lakini ile hija ya faradhi bado haijakuanguka.
Bado naam
Ni kuhimiza kufanya mambo ya
Kama
kuhimiza
kheri. Utapata thawabu kamili, lakini bado utarajia kufanya haja ya faradhi. Lakini si kuswali ishraq peke yake.
niko
Ni aswali alfajiri, akae katika sehemu yake aloswali, ashughulike na ibada mpaka wakati wa ishraq, akaswali ishraq ndio atapata thawabu.
mpaka jua lichomoza,
Si kuswali ishraq peke yake.
Alafu pia asema ujana mara nyingi onekana haji wendao umri gani?
Umri gani mzuri kwenda?
Kwa sababu mara nyingine mtu aenda katika ujana bado damu moto, enda haji alafu akirudi mambo yale yale, unafahamu?
Atarudi hapa. Hiyo ni shetani kudanganya watu.
ama kule kwenyewe pia enda kaone mambo mengine.
Bado ni kijana na nini,
Wallahi yani ni kama kusema mambo ya toba, unileta toba mimi na bado wengine
bado kijana.
ni shetani. Maana wewe hujui utaishi, una hakika gani? Una hakika gani utaishi?
Subhanallah. Mm.
Alafu tuseme umerudi katika madhambi.
Mm.
Ulipokwenda haji, si kuna madhambi ulifanya kabla?
Ndio.
At least umekuwa 0-0 account. Sasa waanza tena ile balance yako sasa anza 0 anza.
Okay.
Lakini hukuenda haji ukaishi miaka mingine, sasa madhambi ya plus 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 plus. Lakini afadhali upunguze kile ukiwa deni bora ukipunguza, nenda punguza kisha ombe Mungu akupe thabati. Ukirudi umfanya tena, at least ile hesabu yaanza upya. Na pengine unaweza urudi ukafanya moja kwa moja ukawa umefaulu.
Mm.
Kwa hivyo umri mzuri huenda ni mtu umri ambao kwamba akipata uwezo na nafasi, kila mapema zaidi ni bora.
Kila ikiwa mapema zaidi bora.
Alafu pia akauliza kuhusu loan, mtu achukue mkopo especially kwa sababu ya kwenda haji,
Tumejibu hilo nafikiri. Si makosa, yani si haramu kwa haja haitofaa, lakini si vizuri, si sawa, ni bora asifanye hivyo.
haipendezi.
Haipendezi. Lakini akifanya hija yake itakuwa sawa.
Haya, alafu kuna mwingine ni Ali Bale hapa pia naye ametoa pongezi na kutia dua na kipindi hiki kiendelee. Haya, msikilizaji, zimesalia dakika 20 tumalize kipindi hiki. Mwenye swali lingine apige simu hewani aulize swali lake. Tunapenda kukujulisha msikilizaji hivi sasa kama kuna watu wetu ambao kwamba wako Ulaya, wako sehemu za Arabuni, tunapatikana moja kwa moja kupitia website yetu ya Radio Salam www.salam, salam ni LAAM, www.salamfm.com, no kumradhi, www.salam.co.ke. Ukiangalia pale utatupata. Ama pia hivi sasa kuna ile app, ile application ya Radio Salam, ukienda kwa app pale utatupata. Ukidownload utakuwa ukitusikiza moja kwa moja wakati wowote wewe, bila kutia earphone, bila kutia headphone, sijui nini phone. Hiyo website utatupata, na vile vile kwa app yetu utatupata. Hivyo basi tuambizane ili wale ambao kwamba wako nje wawe watatupata. Halo Radio Salam.
Wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Profesa Nama
Wewe kama shabiki sugu waweza kupiga simu hewani na redio yako inasikika?
Basari.
Haya. Asante sana.
Mola pili, mashekhe wetu wanatuelezea, mimi mwenyewe hapa nasikia raha kama ishakwenda kuhiji.
Mashallah, lakini waambie wazime redio hapo, bado tutatizika hapo.
Shukran, shukran.
Sana maliza.
Na usimalize, mimi nakuhitaji leo uzungumze hapa mpaka utosheke na utupatie elimu yako.
Mimi elimu yangu ndogo boss, lakini mimi kusema kweli napunguza kipindi na vile na jinsi wanavyoelezea, mimi mwenyewe naona raha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awazidishie, na
Amin.
Amin.
inapotokea nafasi mimi nakutumia voice note yangu hapo, nafikiri.
Naam. Naam. Mashallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla tujasikiza voice note yake, Ustadh Muhammad Almukhtar, nafikiri kuna darsa ambayo kwamba umeanzisha msikiti wa Mkanyageni,
Naam. Kanyageni Barawa.
ama ni hebu ielezee wale ambao kwamba watapata nafasi watakuwa wakija inshallah.
Naam. Inshallah.
Ukifuatilia.
Naam. Ni darsa ya kueleza mafunzo ya msingi ya dini katika kitengo cha fiqhi, kwa sababu dini ina vitengo vingi, kuna kitengo cha Uislamu, akida na tarbia na akhlaq. Sasa kitengo cha fiqhi kiasi gani ambapo kwa sababu lengo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi ni sisi kufanya ibada, na ile ibada hatuwezi kuifanya bila kuwa na elimu na namna gani ya kuitekeleza ile ibada. Ndio tukaja na fikra hii kuweka darasa ya siku maalum, kama vile kwamba Ramadhani ayaman maadudat, ayam yani siku kadhaa mtu asome au atamaliza ile class au ajua mimi mambo yangu ya dini ya msingi najua namna ya kuyafanya, na kutekeleza hadithi ya Mtume alivyosema talabul ilmi sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Mtume anasema kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu akione, lakini si elimu yote, elimu hii ya kuwa wewe uweze kufanya ile ibada. Na ndio tukaanza kitabu darasa ya Safinatun Najah, tukasema siku 30, kila siku saa 1:15 tutaanza usiku mpaka kabla ya isha saa 2 kasoro dakika 5 tutaswali isha. Msikiti wa Mkanyageni au maarufu msikiti Barawa Mkanyageni. Mtu aweza kuhudhuria pale, kijana wa kiume, wanawake haturuhusu msikitini pale, lakini mwanaume au mwanamke hata kama yuko mbali aweza kufuatilia kupitia page yetu ya Generation of Peace au kupitia kwa YouTube account ya Muhammad Almukhtar, aweza akiwa zaidi ataka kujua zaidi aweza kuwasiliana na namba WhatsApp 0715477222.
Okay.
Inshallah. Shukran.
Haya, inshallah tutawakumbusha. Sasa hapa kuna mmoja asema asalamu alaikum ndugu Muhammad Obuddin na Ustadh Muhammad Suleiman Waspaki huyu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa salam.
Swali langu ni hukumu ya mwanamke akiwa kwenye tawafu, mara amepata habari ya kwamba bwanake ameaga dunia, mwanamke huyu ataingia edani au ataendelea na ibada ya haji? Hilo ni swali alouliza huyu Muhammad Suleiman.
Salema.
Alafu Suleiman Kispaki asema kuna mtu ataka kwenda haji na ukimtazama hali yake, watu wake ni hoe hahe, hali wanaishi maisha magumu. Ni vipi mambo haya? Alafu vile vile mwingine Hussein akiwa Majengo asema
Takuta mtu
utakuta mtu atakuambia
nilihiji mara 5.
nilihiji mara tano. Ustadh, kuna haja gani kuhiji mara tano wakati tunajua kuna shida inatukumba kama mayatima, wanyonge, shida ya watoto kukosa masomo kwa sababu ya fee, matibabu.
Kuna shida.
Tuna tabia ya kubulizia dharura na kushughulikia mambo hayana faida kwa mujtama. Hussein wa Majengo. Mwanzo swali la eda mvipi hili?
Hilo inshallah litakuja tukizungumza katika kipindi, nafikiri halaka inayokuja masala ya wajibat na nini, tutakuja kuyazungumzia masala ya muharamat, tutazungumza inshallah. Swali lingine huyo anasema Alisema nini?
Mtu kwenda haji na ukimtazama hali ya watu
Hohe hahe.
Watu wake
nyumbani, oya
Si aula kama tulivyosema priorities. Ikiwa nyumbani aulawiyat, ushafahamu.
aulawiyat.
Na vile ile pili pia anasema mtu aenda hija mara 5. Pia tuko hapo hapo katika aulawiyat.
hapo hapo.
Isipokuwa ikiwa mtu ni yeye ni mwenye kuongoza watu katika safari, huyo kesi yake tofauti, lakini wewe tu enda tu, kuna muhimu zaidi uangalie. Naam.
Alafu nafikiri akaongezea akasema kwamba yule mtu akuona, nafikiri itakuwa laambatana pia
Namba 5.
Sasa
sawa. Alafu asema Naaman ametuma voice note, tuisikize amesemaje.
Voice note. Sawa, ndio.
Barakatuh Obodini, ndugu yangu na wageni wetu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kama Profesa Naman, mimi jambo la kwanza napongeza kipindi Obodini, lakini Obodini, ombi langu ikipelekana tikiti ya kwenda huko kuhiji, usimsahau swebako Profesa Naman. Ombi langu kubwa ni kwako wewe na matumaini yangu kubwa ni kwako wewe. Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.
Mmemsikia bana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maana maustadhi nyinyi ndio wamapata labda matikiti, basi
Ala.
Taenda sisi
Basi
mkipata bana na
kwanza.
mimi nasema huyo atatuombea sisi. Nasema atasema ikipatikana tikiti wapate maustadhi wanaotufaidisha.
haya, tupokee simu mbili tatu tufunge kipindi msikilizaji. Tupate labda nikuelezee tu mpangilio kama kawaida. Siku ya Jumapili kesho inshallah asubuhi utarauka naye Salim Zani katika kipindi cha kauli yako. Hatimaye kipindi cha ipi njia sawa utakuwa na Amina binti Salim na Naima katika kipindi ipi njia sawa. Halo Radio Salam. Halo Radio Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa.
Nimerudi tena fundi cherehani.
Karibu.
Naam.
Nauliza,
Uliza.
mfano mwanamke amekwenda haji na yuko katika ibada ya haji na akapata ada yake ya mwezi katika wakati huo kwenye yuko katika hiyo ibada ya haji, je, itabidi aendelee na ibada ile ya haji au itabidi apumzike? Kama ni kurudi hotelini anapokaa arudi asiendelee na ibada, au atabidi aendelee na ibada akiwa katika ada yake ya mwezi? Swali langu ni hilo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanamke yuko kwenye ibada ya haji, mara akapata ada yake. Je, kuna mahala patamzuia yeye katika haji,
Katika tawaf, lakini nitakuja kueleza yote yatakuja kwa sababu tawaf katika nguzo hii tumalize, itakuja katika tawaf na nitaeleza inshallah.
katika ile mada ya tawafu?
Inshallah.
Inshallah. Haya, nani fundi wa cherehani, inshallah iko mada special kuhusiana na hayo inshallah, basi utaelezewa Jumamosi ijayo inshallah, Jumamosi ijayo.
Jumamosi ijayo inshallah. Inshallah.
Tupokee simu mbili tatu, mwenye swali lake aliulize. Lakini nilikuwa nakuelezea tu mpangilio wa kesho inshallah. Kama kawaida, asubuhi kipindi cha kauli yako Salim Zani hadi pale mwendo wa saa 4 inshallah. Kuna kitengo maalum kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1, saa 12:30 mpaka saa 1 kuna kitengo cha dukuduku. Kitengo cha dukuduku ni lolote lile ambalo kwamba limekukaba roho, basi unapiga simu hewani.
Sidonge.
Hata kama hukusikiza redio huwezi kusema do sijui kuna mada gani sije nikapiga. Baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 ni kitengo cha dukuduku. Utapiga simu hewani, utaelezea masala ya barabara, ni yale yoyote ambayo kwamba yanakukaba roho, ni masala ya hizi pavement zinazojengwa, masala ya mashimo. Na kuna kitengo ambao kwamba huwa wanafuatilizia yale mambo, pengine upande wa county kuna shida fulani. Sasa kuna wanahabari ambao kwamba wanahusika, wakisikia masala ya barabara wanaenda kwa muhusika, masala ya pavement wanaenda kwa muhusika, masala ya soko wanaenda kwa muhusika. Kwa hivyo kitengo hicho tukitumieni kwa uzuri, saa 12:30 inshallah mpaka saa 1. Alafu saa 1 mpaka saa 2 ni uchambuzi wa magazeti, 2 mpaka saa 4 ni mada, ambapo haswa siku ya Jumapili ni mjadala wazi. Lakini kipindi cha ipi njia sawa ni wanadada wawili ambao kwamba watakuletea inshallah kipindi hiki, Ukhti Naima na Ukhti Amina. Ipi njia sawa, mambo ya jamii Na kisha mwisho kule tunapata ustadhi yoyote anatuelezea njia sawa, maanake kila mmoja anachangia kivyake. Na leo inshallah baada ya kumalizika kipindi hiki nitakuwekea kipindi cha marudio cha ipi njia sawa, ili ukifahamu vyema kipindi hiki kinakwenda namna gani, ndio kesho inshallah uweze kushiriki. Na najulishwa inshallah mada ya kesho itakuwa kali. Haya,
Tufanyeni himma na tutubieni, turudie nyuma, tuishike dini, tutende na mema, tupate amani leo na kiyama.
hakuna simu kama kuna, maana nitaka tumalize kamili. Kama kuna ya kugusagusa tena basi tuyaguse. Tufungeni.
Nimerudi kwako na kulingania msamaha wako, naomba jalia.
Haya, moja kwa moja ustadh, muda huko nasi tupate mawili matatu ya kufunga, na pia kama uko mahali na wewe Ustadh Khatabu tuelezee pia kama alivyotuelezea Mukhtar huwa anakuwa Masjid Barawa pale, na wewe utatuelezea labda darasa zako zinakuwa wapi, tuweze na sisi kufuata inshallah
Kwa pamoja sisi
Alhamdulillah, hiyo program tuko pamoja na ndugu yangu Ustadh Muhammad Almukhtar kama Generation of Peace, ile jina la page ulioambiwa, ukifuatilia hapo inshallah utaona harakati zetu za saizi zinazoendelea, na kuna inshallah nyingine pia zitakuja. Ni hapo hapo sote inshallah tuko pamoja. Na tu kuwakumbusha wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Hajj, pale tunapotaja yani vipindi vitakavyokuja, ili ni kusudi, mfano ukiwa na swali ukiliona laendana na kitu ambacho kitakuja mbele, liweke, ili tukifika wakati ule utauliza.
liweke
Kama sasa hii inataraji itakuwa mambo ya ihram, kutiania haji, ndugu yangu tumeeleza.
tuanza tawafu inshallah.
Kwa hiyo zimebaki arkan zile tano ambazo kwamba tukuzieleza kwa urefu, inshallah itakuwa wiki iliyopita. Kwa hiyo kama ulikuwa na maswali kuhusu tawaf, nasema iliyopita
wiki inayokuja inshallah, unasema iliyopita.
ni machovu tu, itakayokuja insha Allah taala.
Haya haya inshallah.
Tumebaki na tawaf, tutaieleza hayo mambo, mwanamke amepatikana na hili kwenye tawafu, amefiliwa, amepata eda, amepata ada zote, oda zote. Ama
Ada na oda
Arafa, kuhusu kusimama Arafa na masharti yake na nini. Ama kama una swali kuhusu sa'i kwenda baina Safa na Marwa, na kuhusu kunyoa, nafikiri pia kidogo tumeeleza.
meeleza kidogo haina haja.
Kwa hiyo kidogo itakuwa ishaisha na taratibu kupangilia baina ya zile nguzo nyingi ambazo kama ni zipi na ni vipi. Kwa hiyo zaidi inshallah tutaeleza haswa swali ndugu yetu aliuliza tawaf, inshallah litegee wiki inayokuja inshallah, na eda inshallah.
Wala sema eda pia.
Naam, Ibn Mukhtar, ukimalizia nasaha ya kufunga kipindi.
Na narudi tena pale pale wiki iliyopita na kabla, kwa tuandike, hasa ikiwa umeazimia kwenda haji, unaosikiza kipindi hichi, usitarajie kwa yote utahifadhi. Andika na uangalie vizuri, usikize kwa makini, inshallah uweze kufaidika, kuweza ukienda haji uwe umetekeleza vizuri zaidi. Pia kuomba dua, mtuombee dua sisi mwenyeji wetu Rubudin na mimi na ndugu yangu, mtuombee dua Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kutokea shughuli hii na hii, lakini Allah atupe thabati na kuweza kumaliza kwa khair inshallah.
Assalamu tumalizia sasa. Inshallah, amin amin inshallah taala.
Nami pia na washukuru ustadhi wangu kwa kuwa hapa kwa muda wenu kuja hapa kufanya bahthi, alafu kuja kutuelimisha hapa. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri inshallah.
Amin amin inshallah.
Tufungulie milango ya kheri sote inshallah.
Amin inshallah.
Amin ya Rabb.
Na wasikilizaji kwa kuwa na sisi kutegea, mimi najua wenye kuchangia huwa ni wachache kupiga simu, lakini wenye kusikiza huwa ni wengi sana.
Inshallah.
Hivyo basi pia tuwashukuru inshallah, na tukutane inshallah Jumamosi ijayo
Inshallah taala.
muda kama uliokuwa wa leo inshallah, hadi pale wakati wa haji inshallah. Kipindi hiki kitakuwa kikiendelea kila Jumamosi inshallah.
Inshallah.
Isipokuwa tumpata mtu atupeleka haji
Takuachia wewe bwana Obu bwana. Maana yupo utaenda inshallah. Tutaenda pamoja.
tukimaliza kule kipindi
Inategemea. Mimi kunayo Marabudi atakuja kunishikia na nyinyi hapo
Tayeb.
pia pata
wawapo
Tapisha mashekhe wengine bwana sisi
mwingine
wataingia inshallah.
kabisa inshallah.
si shida hiyo are
Si shida.
Tu labda na wakumbusha wale ambao kwamba huwa wanaswali town hapa Mombasa, hapa katikati ya jiji, siku ya Alhamis, kila siku ya Alhamis baada ya swala ya adhuhuri, msikiti wa Sheikh Jundan, Ustadh Abud huwa anatoa fursa ya maswali na majibu, maswali yoyote, maswali ya haji, swali lolote wewe linkukera wewe asubuhi kuhusu dini, basi siku ya Alhamisi wewe ukienda pale baada ya swala ya dhuhuri utapata fursa ya kuuliza. Huwa kuna kipindi kitamu sana pale. Hivyo basi kila siku ya Alhamis baada ya dhuhuri, na siku nyingine zile kuna kuwa na darsa kabla ya swala, baada ya adhan kuna kuwa na darsa pale, Sheikh Abud anatupatia mawaidha. Lakini siku ya kuuliza maswali ni Alhamis kila siku inshallah, baada ya dhuhuri. Kwa hivyo ukiwa waswali town hapa, basi msikiti wa Sheikh Jundani ni ule pale karibu na no maneno kwa ndani, au karibu na Crown Paint pale.
maneno kwa ndani.
Ukiingia pale inshallah, na kuna nafasi nzuri pale, na wizi wa viatu pia mpungua.
Mashaallah.
Kwa hivyo karibuni sana inshallah. Mimi nakutakia kila la kheri msikilizaji, na baada ya matangazo inshallah tutaingia katika kipindi Ipi Njia Sawa, marudio, kipindi cha marudio ambao kwamba hawajawahi kukisikiza hiki kipindi, basi wakisikize ndio kesho inshallah waweze kuchangia. Ni kipindi tamu sana. Nakutakia kila la kheri msikilizaji wangu. Naitwa Bwana Obo Muhammad, ukipenda niite Obudin.